We wadaku. Hehe. Welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. We, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tulisema haje tunaamka na udaku na tunalala na udaku. Udaku wa sahi tunafungua udaku na Mama Gift na Miraya wa Miraya na MC Christian. Hehe. Mimi hata sina shida na MC Christian. Niko na shida na mamake Gift na Miraya wa Miraya. Wadaku, nyinyi hamsikii aje? Wa Miraya wa Miraya hakukuwa anatakana aende Dubai, nini whatever call India, lakini alipatikana India. Na ongoja, nyinyi hamrealize ya kwamba tangu Mama Gift aanze kuchangiwa pesa, alipata Baba Gift wa kambo, sio Baba Gift real. Alipatana na Baba Gift wa kambo mwenye atafanya nini? Anamsukuma, yani anakaa na yeye, wanakula hizo pesa. Hata hizo pesa sio shida, as all we know that Gift ni mgonjwa, lakini sasa mbona utumie picha ya mtu? Hata hiyo picha wakuenda kwa Google. Kuna hii account inajiita Ikram. Ikram Agricultor. Ikram Agricultor. Hii ndio hii. Ndio hii. Hii Ikram Agricultor, mom and wife married. I USA. Yes, yati? Yes, style code Ikram 95. Unaona? Sasa huyu mama ni Muhindi. Okay? Huyu mama ni Muhindi. But life yake anaishi wapi? Anaishi USA. Okay? Anaishi USA, United States of America. Ndiye anaishi. Sasa hii picha yenye mnaona hapa ama hii video yenye mnaona hapa kadogo, Mama Gift alienda akafanya nini? Akachukua, akagoogle, akachukua kwa hiyo account, akakuja yeye hakupost kwa account yake. Yeye alipatia MC Christian, yani ili kuweka kwa MC Christian shida. Unaona, kuweka kwa MC Christian shida. Okay? Sasa MC Christian akakuja akapost. Na huyu mtoto wa mtu tumekuwa tunatumia kutumia pesa kwa platform ya MC Christian na Wakirago wa Miraya, tukituma pesa. Na let me tell you, huyu Miraya wa Miraya na amekuwa na mikosi, yeye ndiye alifungua mwaka na mikosi. Na kisirani. Tena amefunga mwaka na kisirani. Alafu ni ule mtu wa kulialia bure. Yaani ni mtu mwenye analialia bure. Okay? Mtu mwenye analia bure bure. Sasa Prince Mwiti sijui alipewa hii umbea na akasema wacha aende afanye investigation. Akaenda kwa peperuze peperuze, akapatana na hiyo picha ya huyu mtoto wa watu. Hey! Mwiti akakuja akamwaga unga na akamwaga na mboga. Alimwaga unga na mboga na akabomoa nyumba. Hey! Laleni njaa na mulale nje. Who does that? Who does that? Nani amekuja kurealize hii story za mchango zikitokelezea zinachangwa tu huko nje. Zinachangwa tu huko nje, huko kwa Wakikuyu, zinaenda tu kwa Wakikuyu. Lakini ushaiona hizi mchango zikienda hata kwa Waluhya? Hazijawahi enda hata kwa Waluhya. Hazijawahi. Hata nani anajiita nani Ateyu alikuwa mgonjwa. Hata mimi nilikujanga nikaongelelea story ya Ateyu once. Ndio nikaona wengine wakaongelelea hako tena story ya Ateyu. Hakuna mtu mwenye alikuja kunini kushughulika ati hawa kina MC Christ waende kwa Ateyu wafanye nini? Hawakuenda, hawaendangi kwa Waluhya. Mchango inaendanga kwa Wakikuyu ama Wakamba, lakini Waluhya no, no, no. Sasa sisi Waluhya na Wajaluo ndio tunachanganga, lakini sasa pesa tunachanga ndio ni zinakulwa, yaani sisi ndio tunaskamiwa. Okay? Lakini shida ikipatikana hawaezi kuenda hata kwa Ateyu ama kwa mtu yoyote consider ni Mluhya, hawaezi enda huko. Kwanza wanakuwa busy wakinanga Swing Mauno, wakinanga MC Christian, wakinanga akinanga nani au ma big fish. Hey, sasa ma big fish wamegeuka. Wamegeuka mtu wangu.
Who does that? Hey, haram. Sasa simsikie aje? Nani ameumbuka? Ameumbuka jamani, ameumbuka. Ukweli ukajulikana, amekula pesa ya haramu. Who does that? Ha, sina lawyer. Mimi sinanga lawyer. Mimi na lawyer? Sina. Juu. Wa? Who does that? Hey, hey. Haram shikila. Hebu msikie hiyo umbe hiyo.
Mambo ya picha, ati nilitumiwa picha na sikuangalia. We were all carried from the word go. Mtoto wako India. So ukiambiwa mtoto amefanyiwa surgery, it won't take you a question ati huyu mama anaweza danganya akiwa na mtoto ambaye anahitajika surgery tano kwa mwili mmoja. Tuongee tu ukweli. Wenye walichanga waliona hiyo picha, hawakuchanga juu hawakuona hiyo picha. Na waulize, how was it hard for them kuangalia picha waone si Gift? Thank you.
Thank you very much. Thank you, thank you.
Kwambia MC Chris, usitupilie kenye Saint amekuambia.
Ni mimi niongee ama
Usitupilie kenye Saint Clifford amekuambia. Has told you so nini, you are very ignorant, MC Chris.
Eti wacha mimi nikupatie mic tafadhali.
Na itakuweka kwa shida. Like for example, right now you are criminally liable to kwa kuibia Wakenya unknowingly. Hauko unajua, but ni ignorance yako ndio imefanya uko hapa saa hii.
True.
Unaelewa kenye anakuambia? That is some tough love.
Na hiyo na hiyo umerudia mara mingi na nilikuambia nimeaccept.
Yeah.
I don't have any issue with that.
Nani, Prince Miti, let me tell you something. Si huyu mtoto anasema allegedly ako India na amefanyiwa surgery. Heart surgeries can be done even without a surgical scar.
kwani hamtaki niongee?
Akumanina walai.
Kuna kitu tunaita cardiac intervention inaweza fanywa without, mnaweza ng'ang'ana hapo, mnataka hiyo scanner haiko.
Nitaongea mwite nani.
The thing is, huu mama amecheza, MC Chris ametuma picha ya uongo, uongo yake imejulikana. Kenyans wenye walichanga pesa, do you want your money? Go back to M-Pesa, try to reverse. If you don't get, you don't get it. Kama mnataka kumshtaki, deal with it. Wengine wenye tumepeana imekunywa maji, that is okay. The child is sick, maybe it's just the surrounding. Lakini msimcrucify sana. These problems happen.
Mtaratara ndio ninasema, nasema hivi mtaratara.
Mtaratara, but until when? But until when this will be happening?
Mwiti
That is what makes us to be human beings,
Okay, Mwiti,
cheki
Mwiti.
Mwiti, Mwiti, kidogo tu Jeffrey Mwiti.
mtaratara. MC Chris, wacha niwaambie hawa mama wanakupeleka spidi hivi, hawa ni mama vya Facebook vya vimezeeka, hata havifai kukua.
Okay,
By the way, Pandora nimewaona kabisa, mnafanya mchezo.
Mimi ndakusema hivi Mtaratara, listen.
Pandora, mnafanya mchezo na Kate.
Niambie how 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 can an adult achukue
That's shit.
Tuna focus, tumeshamshusha Geoffrey, tu focus na issue kwanza.
such responsibility, kuchukua responsibility kama hii bila kufanya, yani bila kufanya, yani hata bila kuwa concerned.
nilikuwa nasema hivi.
Mimi if I take a course, because that's a course, you have to be concerned. Lazima kitu imekugusa, lazima hii course has spoken to you for you kusema, okay, I'm gonna be the voice, I'm gonna be the face behind Baby Gift. I have to be concerned. Lazima, lakini ukikuja tu unafanya tu, you don't even know anything about that child. That's why mimi nakuja na ile idea ya hii vitu za mchango sasa imekuwa ni business. Cause mimi kwangu it makes sense why you have no idea about this child.
Pandora, Pandora, I think I think tuna tunarepeatia MC Chris the same things na amesha accept makosa yake.
How?
Ame accept is partially liable.
Hiyo si makosa to me, si makosa to me, it's like it's business. Hiyo si makosa.
Pandora, ndio maana ulifukuzwa Germany ukaenda tena kuolewa huku takataka.
Ah, ah, nani Geoffrey huja kosa sio Pandora, tuko kwenye issue ya MC Chris na pesa.
Okay, Boscan nimesema,
Tafadhali. MC Chris pia asante sana, umekubali makosa.
Boscan nimesema hivi.
Ngoja nimalize nikupatie mic.
Na nimerudia tena.
Ngoja nakupatia mic, nakupatia mic.
Na kidogo dakika moja nikupatie Boscan, platform ni yako.
Uzuri umeaccept makosa. Okay.
Okay.
Chukua mic. Okay.
Sema hivi Boscan, mimi kama venye nimetoka na Mwiti ni shahidi wangu na wewe ni shahidi wangu, tukikuja kufungua hii platform tulisema tufuate pesa, tujue kwenye pesa iko. Mimi nilitumiwa vibaya na platform yangu ikatumiwa na watu wakachangia. I am questionable to my people and everybody mwenye alikuja akachanga, and that's why niliita Mama Gift 2 hours akakataa, lakini wakaenda Facebook na tulikuwa na nyinyi wote. So kama kabisa tungekuwa na wao or anything else that anybody can be reasoning about, we need questions to be answered by Mama Gift. Pesa ni ngapi tulichanga na mbona alidanganyana na picha ambayo si ya mtoto wake?
Ongea sasa.
Kupendwa raha, chukua mic.
Boss.
Asanteni, habari zenu nyote.
Hata sisi tunataka kuongea jameni.
Haya, utaongea ukangoja ni mimi nataka kupeana ujumbe wangu kwa watu aina mbili.
Okay, Kupendwa. Then unafuata uka ya.
Wa kwanza nataka kuuliza watu wenyewe wanatusaidia kwa hii platform as MC Chris na wengineo wengi, mnatumiaga kigezo gani kujua huyu mtu anastahili kusaidiwa na huyu hastahili kusaidiwa? Chengine ni kwamba napeleka kwa special moms wote ambaye wako Kenya, ulimwengu mzima, especially Kenya ndo naiongelea sana, maana ndo naishi. Hii tabia ya kuja kuchochwa na makatel ya ukuje utumie mtoto wako atumike, watu waingize pesa kwa mfuko, itakuponza leo duniani na kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu. Na unaharibia wenzako wenye matatizo ya kweli na ya haki kwa tamaa yako na ya watu wengine wenye watakula kingi kuliko wewe ambao unabaki na mzigo all along. Ukumbuke watu watachukua pesa waingize kwa mfuko, na wewe ndio unabaki na majukumu na shida nyingi katika maisha yako. Wamama wenzangu wenye watoto wenye wanaishi na condition, acheni hizi tamaa guys. Si watoto wote wanakuaga ni wagonjwa, yani watoto wenye condition wanakuaga na mashida mingi, tusikatae, wako na maugonjwa hapa na kule, lakini kuna ugonjwa zengine tunapuuzia tu, tuna maintain na dawa juu. Hata ukizunguka na mtoto ulimwengu mzima, kama ako na condition ya CP most, kuna vitu haziwezi tibika. Hata mimi mnaniona hapa niko na mtoto wa CP, kuna matibabu nimeandikia, madaktari watakuandikia tu leo kafanya hii, kafanya hii, kafanya ile, lakini end of the goal kuna vitu haziwezi tibika kwa huyo mtoto. Kuna watoto wanaishi na condition, si kwamba wanaishi na ugonjwa, wanaishi na condition. Pia nyinyi kitambo mtu akuje na mtoto mwenye special akuja kwambie na hivi na hivi, kagua. Kuna watu wanaishi na condition, aishi na ugonjwa directly na special moms ni ugonjwa wa milele daima, Amina.
Ni ugonjwa wa milele ya.
Na hizi pesa ukipewa special mom, shida zako hazitaisha kwa sababu huyu mtoto ako na condition, ako na condition. Wacheni kutumika na makatel. Especially ukija wakitaka msaada ya kweli inakosekana. Kwa sababu gani? Mmejulikana nyinyi, mmeungana na wakora, kwa hivyo kusaidiwa kwenu inakuwa ngumu. Wacheni hii tabia special moms, acheni kutuaibisha. Mimi naongea kama kupendwa raha, mimi ni activism, mimi naongelelea mambo ya cerebral palsy na epilepsy na mental illness. Mimi nina kijana miaka 27 mwenye anaishi na condition. Ningekuwa mkora pia mimi ningekuja kusema hapa nafaa kwenda India, mtoto wangu afanyiwe kadha na kadha na kadha, lakini no, mtoto wangu anaishi na condition, ni condition, ni kumaintain na dawa na therapy, that's all. Wacheni kuingia kwenye nini shida zenye za kuletea laana katika maisha yako. Wacha kufanya mtoto wako anatumika. Angalia sasa hii Gift anawekwa kwa midomo yote. Huyu mtoto ni innocent na mtoto anaishi na condition, ni mtoto ako na CP.
Okay. Okay.
Tupunguze tamaa za kiulimwengu. Na MC Chris, jiangalie sana, hizi vitu zitakuingiza pabaya. Hata kama leo duniani utahepa, utachukuliwa hatua, lakini ujue kuna mahali utakuja pata shida hapo mbele, kwa sababu pia
Okay, subiri kidogo.
Haya, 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 kupendwa raha.
kuna uwezekano, kuna ubaguzi mnafanya kwa hizi hizi sisi kwa sisi yetu pia kuna ubaguzi mnafanya na tunaijua, na hiyo tunaijua, lakini tunafanya kubebana tu kiubinadamu hapa.
Haya,
Yeah. Okay, MC Chris, kupendwa raha ame
haya, ndio nasema ameni address, wacha nimjibu.
Okay.
Nimesikia, wacha nimjibu. Kitu ya kwanza ameuliza watu wanachaguaga aje watu kupelekwa India. Seems watu hawaelewi, wanafikiria huyu mtu tulimchukua tu hapa. Huyo mtu alichaguliwa na TikTokers, Kenyans for Kenya, sio mimi. So you can ask them how they did it. Waliangalia mtu vulnerable. Tunaweza kuwa tunaongea mambo ya cartels, ati kuna watu wanakula pesa na upate mwenye ako na mgonjwa ni yeye cartel, ni yeye anachukua advantage ya huyo mtoto. Na ndio maana ninarudia tena na tena, wengine wetu tunasaidia roho safi, lakini ikitokea shida ya pesa, kwa sababu ulikuwa hapo, watu wanaona ni kama ulikula pesa. Wakati nimeita Mama Gift now is 5 hours, mpaka saa hii hajafika, lakini kama tungekuwa tunachanga angekuwa hapa, na ndio nina insist, na ndio mpaka na insist mpaka saa hizi tunataka statement na tunataka kujua pesa zenye ametumia na ametumia na nini na ametumia nani. Simple.
Mama Gift kumuita hawezi kuja, maanake hii cartel ni kubwa. Kuna wale wanaompigia simu anamwambia usijaribu kuenda juu yule mama ni vulnerable, anaweza kuja ataje babaika aseme kitu moja ishikanishwe. That's why anaambiwa wewe usiende, kaa chini. Si kwamba hataki kuja, anataka, lakini ameshikwa chini kwa chini. Tunaijua hii mchezo wa town bwana.
Okay. MC pia
Sasa na sisi wenye tunatajwa hapo, Tutafuruliza mpaka Safaricom hiyo line yake ifungwe na account. Hiyo ni pesa ya public, tutolewe statement kama hawezi kuja kusema pesa anapeleka wapi na mbona adanganyane. Hata sisi ni wajanja.
Na pesa sio milioni 2, pesa milioni tumechanga ni milioni karibu 10.
Ah,
Ni Geoffrey, mara ya
Tumechanga pesa mingi,
ni
kwanza
hata hiyo
kweli
unajua tu
jana
ile ya kwanza.
MC Chris ajui tulichanga mara ngapi, pesa ngapi mara ya kwanza?
ni pesa.
Ajui. MC Chris doesn't know mara ya kwanza ilichangwa pesa ngapi, hata 10 imefika.
We unajua My name is rotating on your tongue so much. I don't operate with those accounts. Kazi yangu ni kwenda kusaidia mtu, si kuhesabu pesa.
Oh, hapana Geoffrey, no, MC Chris, you cannot say that.
Alafu wacha nikwambie muziki Boscan, kitu mimi
MC Chris, you cannot say that. Watu wanachanganga kwa sababu yako wewe ni nani? Wewe
You are too much
nastuka hapa.
MC Chris.
Kwa nini Mama Gift kabisa wakati
on my name, bro. You are too much on my name.
No,
walikuwa
Hakuna mtu alituma
people contribute
wanataka pesa walikuwa
pesa ikatuma Samuel
on your platform
wanakimbia hapa?
Kigondi.
because of you. Si juu ya mgonjwa.
Yeah.
Get that point first.
And I said and I said it's okay, it was on my platform. Hakuna pesa ilitumwa kwangu, na kama kuna pesa Mama Gift ametumia niletee.
Yeah, and people contributed because of you, not because of Mama Gift. Acha kusema ati nini nini.
Okay,
Usiniambie niko personal. I'm just telling you the truth. Hata mimi nikichangisha, my people, it's my people wanachangisha.
so mimi ndio gift. Kama ni Mama Gift alafu mimi ndio gift ama?
Ni watu wangu, mabeshte zangu wanachangia.
Okay, mimi ndio gift.
Ala.
Okay, so mimi ndio gift ama unasema walichanga juu yangu.
No, usiseme ati wewe ndio gifter.
Unafikiria mimi ndio gift?
Una influence watu wachangishe. Mtaratara ulicontribute kwa sababu ya nani?
Na ni nini unasema walichanga juu yangu?
Mtaratara ulicontribute kwa sababu nani alikwambia uchange?
Watu walichagua Mama Gift.
Si ni kwa sababu MC Chris alikwambia uchange.
I never chose Mama Gift.
No, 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 no. I contributed because this woman has built trust over
Ehe.
Thank you. That's what I'm talking about.
many months. Ako na mtoto mgonjwa and with evidence you But ako na watu walichanga sababu waliona MC Chris.
Guys, don't tell me I'm personal. I have no personal vendetta against anybody.
For me, I did because Ali establish
Yeah.
Alafu please kabisa
trust.
Period. So msiniambie ati niko na
mtaratara,
Yes.
personal, I'm personal.
Auka.
I'm not personal. I'm just telling
Angalia
No,
him what is the truth.
Boscan guys,
everything is true, but it depends with the people. Nilifanya sababu niliona huyu mtoto akiteseka many months.
Hata mi hiyo pesa
No, me I'm not
Wewe kuna mwenye alifanya
nilichukua
personal.
sababu aliona MC Chris.
kabisa Mwiti.
Okay.
Aya, auka auka, ongea.
Order, order.
Basi nimenyamaza.
Auka, mike ni kwako tafadhali, kama una swali na utupe maelezo zaidi. Mike kwako tafadhali.
Thank you, Boscan. Number one, I want to talk with a lot of authority and audacity because I contributed. So, siongei tu ati oh, ulichanga, nilichanga, number one thing. And number two, having listened to this conversation, number one, Chris, you've done a good job on this platform. But regardless of how many good things you do, with this a lot of bravado and ego and being defensive, we cannot head anywhere. Number three, ignorance, Boscan, is not a defense. You get it? Me, Chris, and 15,000 people here, we've gone through the same same thing on this platform. Number one, Andy Budoi came here, akatuchanga. Unaona? Akatuibia, he never went anywhere. Tunamwona bado kwa TikTok anazunguka zunguka zunguka zunguka. Unaona? I thought that was a learning point for us. And it was agreed that moving forward, before doing any other thing, we must do all the background checks, you know? Tufanye utafiti tuone is it legit? Bills, records, and all that, is it legit? After that, people like Peter came here, wakatugonga ati amekufa, amefiwa mtoto, nini nini nini, watu wakachanga. It's so sad Chris never learned again from that. You know, he was even mentioned, hey, Chris, nini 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 nini. I thought you learned from that. So hii pia ya saizi, you've done so many good things. Bro, if you are sent that picture and as a person whose platform was going to be used, you never conducted any background checks and confirm enyewe hii picha ni ukweli, hii picha nimetumiwa, we umeona hadi huyu mtoto ni Gift kweli, unaona? So that is why so many people will think watu wako personal away. They're not personal with you. They just want you to be cautious enough next time ukifanya kitu kama hii before uite watu, because you have got influence, you command a lot of people here, unaona? Before ulete watu useme watu wangu, mimi mwenyewe kama mwenye platform nimefanya 1 2 3 utafiti, lakini according to me naona hii iko sawa, lakini kuna 1 2 3 things inafaa ifanye nini, ikuwe straight. With that you will never find yourself into such situations, unaona? But I think you have been so carried away with this sisi kwa sisi thing or Kenya for Kenyans thing to an extent you've stopped doing the background checks and just confirming everything is correct or is right. Unaona? To an extent, you see mtu akikuquestion ni kama huyu ni hater wako, akupendi ama anapinga. You know? Man, hakuna mtu mwenye anaweza pinga mtoto kusaidiwa. Boscan, hiyo ni ukweli. Hakuna. But all we want is let us just be cautious enough.
Tuko ni malaika.
Fanya uchunguzi yako kama MC. Umekuwa kwa hii platform mara mingi, umejua hao watu, unaona? You've been called cartels. Hata mimi na wewe tukifanya ile Indibudo tumeitwa macartels nini nini nini, you know? So all you need to do is to ensure hizi maneno in the next project bro, kila kitu iko vaje sawa. Kama unaona uko na maswali, ambia watu wako, guys, nilitumiwa hii picha lakini according to me sioni bado niko na maswali mbili tatu, hebu fanyeni nini, wekeni hold hiyo kuchanga kwanza, tuhakikishe kila kitu iko sawa. You will never find yourself in such situations. And to Mama Gift, kama ni ukweli umetumia Chris Kirubi, it's so wrong, it's so wrong, it's so so wrong.
MC, subiri.
Shida ya leo haitaisha leo. Hiyo one point whatever ulicontributiwa it will never be enough. Henry Budoi tulimchangia hapa, Boscan akaenda akapotea. Saizi bado namuona au kanitumia hata ya unga. I'm like, bro, we contributed 2.6 million to you. You never went to India. Where is the money? You know? So Mama Gift, kama ulituibia,
Shepherd. Shepherd mwenyewe muongeze hapo.
Shepherd, kina Shepherd hapa, kama ulituibia ukatumia Chris, watu wakatuma do,
Million. Wanawekewa sijui matomato, wanaanza kusema ati wanafanyiwa sijui vitu zingine.
Tunakuja kwako Geoffrey, muda si mrefu.
Kama ulitutumia vibaya ukatumia Wakenya vibaya kwa kupata do, man, even God in heaven is not happy with you. Na hapa tu bado ndio utafanya nini? Utarudi. Number the last thing, Boscan, Chris, we must be very clear with this Kenya sisi kwa sisi thing, because to me I thought it was a youthful generation that came together to do hizi vitu vizuri. Right now we see people like Priscilla Waimani, we see people like Karangu Muraya. These are people whose names are tainted on this platform, you know.
Wezi.
These are people who are known conmen, they are known thieves, they are chronic chronic fraudsters on this platform. So Chris, we want to be very clear. This sisi kwa sisi thing or Kenya for Kenyans things, who are the people behind it? And is it the Gen Zs or is it for any other Tom, Dick and Harry? Because right now those who are surrounding it are known conmen and fraudsters. Otherwise, thank you so much, Chris. Help us kuitisha hiyo accountability.
Boscan, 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 naweza sema kitu kabla Chris aongee?
That is what Kenyans want.
I want to go down.
Okay, go ahead.
Mimi nataka kushuka, nataka kushuka sasa.
Go ahead, Mwiti.
Acha niseme kitu tu. Niachane na hii story kabisa kwa sababu watu wanasema niko personal. First and foremost, Boscan, siko personal kwa MC Chris. Ingekuwa wewe, ingekuwa Geoffrey, ingekuwa Mali Safi, ingekuwa hata mimi, tungekuwa tunajibu the same questions zenye MC Chris anajibu sahi. So he is not special. Sawa, ingekuwa mtu yoyote mwenye amefanya amechangishia nani kwa platform yake, we could be answering the same same questions, right?
No one.
Yeah, so siko personal kwa nini kwa MC Chris. He is my very good friend, he knows that. Na mimi nampeanga heshima tena sana, we respect each other. I'm not personal, I sina any personal vendetta against MC Chris. Secondly, most probably hawa watu wenye tunachangianga ni wagonjwa.
It's okay, Mwiti. It's okay. Now, okay, before.
Sikiza MC Chris, wait, wait a minute. Most probably hawa tunachangianga ni wagonjwa, most of them ni wagonjwa. Ni tamaa yuwa nini yuwafanya nini yuwafanya waendelee wanataka kuchangiwa again and again. You know when you are getting something like unaitaka again and again and again and again. Sasa ni like nini?
For free.
Yeah, so mimi naweza sema tu ni hiyo na mimi nasema pia tu tena hivi kuna cartels wako hapa hivi wanaita victims kwa platform zao, wanawachangia na wanakula percentage. Haya, na mimi nimenyamaza na nimeenda na nimeshuka.
Usiende before kwa sababu Mwiti, wait, tutafuta solution.
I'm always a truthful man. Boscan, nikisema kitu nisikiange, nisikilize because mimi si mjinga, Boscan.
Wait, wait, wait.
Na behavingi mjinga, lakini mimi si mjinga.
Okay, before uondoke, tulia kidogo, dakika chache, ile hivi tutaifunga muda si mrefu. Lazima tupate solution haya mambo yote ili tumalize yani. Tumesha mquestion MC Chris, amekubali makosa, then lazima tupate solution haya yote ambayo yanaendelea yani. Nani Geoffrey, una lolote la kuzungumza?
Mi kitu nakuambia Boscan, mi nataka kuambia watu wote mko hapa, mi najua kabisa ukiwa uko na platform unaweza tumika vibaya, but kuanzia leo ikwe lesson because tumeibiwa ya kutosha. Mimi watu wangapi wananitumia wakiwa wengine mahospitali, wengine wamejiwekea mapaipu, but hamjawahi ona nikileta mtu kwa platform yangu. Wengine wanaingia inbox wanaanza kuomba magift, but mi ni nani? Mimi kuna mwenye alikuja hata kabisa Boscan kutoka Kenyatta juzi, akanitumia ako Kenyatta, nikamwambia kitu. Sasa mimi uchunguzi yangu kitambo nikuja online nianze kuambia watu wachange, nataka uniambie kwenu mko na shamba, nitume mtu huko aende na gari, mko na shamba ya kuuza, sio kila kitu TikTok TikTok, watu watakufa.
Background check.
Wauze mashamba kitambo, watu sio TikTok ilikuwa inawasaidia. Kuna mamiti kwao, unamchunguza mpaka village, unatuma mtu hata ili uspend pesa. Lazima ujue kama ameolewa kwa kina bwana kuna nini, vitu siuswe, sio kila saa TikTok TikTok TikTok, tutakufa maskini. Watu walienda majuu. Mi naniuma because hii 30,000 nilimtumia hii ilikuwa hata ninunue hata kadirisha. Mama Gift hii kampali huko, umekosea Wakenya, umeaibisha watu wenye walikuwa na mashida hawatawaisaidika. Wakerago sijui Wakeragu
Karangu Muraya.
Moraya, unavaa kiremba kuaibisha Mungu. Kuna siku Mungu atakupiga kiboko. That shit shameless, kama kuaibisha dini ya kwenu. This too much. But asanteni mi guys, siwezi ongea mingi, but wa Kenya chungeni hii platform. Hapa wamama ndio wamekuwa wezi hapa, chunguzeni. Saa hii hata hakuna watu mkichoma watu Kenya, msichomange vijana peke yake, hata wamama saa hii msimhurumie Mungu akiiba, hata yeye anawekewa tairi. Saa hii nimeona hii vijana wakikufa wakichomwa, wamama hata wababa sasa ni this too much but inajua ile uchungu imeniuma. But Wakenya jitieni nguvu, mchunguzange vitu mnaongea. Thank you so much. Watu mnaingilia kabisa MC Chris, hata mi ingenifikia hapo nisijui
No, Geoffrey, hata ingekuwa wewe tungekuingililia.
Mwiti, nipeni mic one minute kabla niende.
Thank you.
Tunataka MC Chris learn lessons
Mi nitaambia
Sasa
zake.
Okay.
Mimi si muingililia, I'm not attacking MC Chris.
Okay.
Nitaambia MC Chris hivi, it took him one day jina yake kuharibika hii TikTok, na ikachukua siku moja ya Kaluma, Mungu akamrudishia jina, na tena inachukua siku moja hii kesi ya Mama Gift imweke chini. Kama hataki kwenda chini, tulichanga pesa na inaonekana ni uongo, ametumiwa picha za uongo. Waweke hiyo M-Pesa ya Safaricom ya huu msichana on hold for the funds. Ikijulikana ukweli, hizo funds zifanyiwe kitu ingine na Mama Gift atoke bure. Ilimchukua siku moja.
Kusema hivi.
It only took one day for MC Chris jina yake kwenda kabisa, asikubali mara ya pili itokee.
Okay. Mtaratara, asante sana kwa maoni mazuri sana na tunatafuta solution sasa. Nataka kujua kwa upande wa Pandora pia tunatafuta solution. Mawazo yako ni yapi kwa ile ambayo limetokea? Kwa vile MC Chris ameshakubali makosa, tunatafuta solution. Chukua mic, Pandora.
A solution, what can be done for now to vile tu Mtaratara amesema, because I don't know exactly kama ame withdraw, haja withdraw. So what I support yenyewe amesema, if the money can be simamishwa, that's okay. But also going forward nitasema tu, I'll just talk to us as Kenyans wenye tunakuanga na ile roho, pia sisi we should also try do our due diligence. We should not just trust the voices and the faces as zinakuja kwa screen, because hata pia how they can be compromised, hata pia unaweza pata even them, they can slip up or they can do mistakes. It happens.
So hata pia sisi kwa sababu sisi kuja hapa nikaambia mtu mwache kuchanga mnakoniwa, no, I can't do that, pesa ni zenyu. But at the same time pia si tu we should ask questions. Hata tukitukana, just keep on asking before tuwe pesa yako, because anybody, anything can happen to anybody. Ask and ask and ask. Ukitoa unajua umetoa and imeenda kusaidia mtu that genuinely deserves it, and only that person ndo ana benefits, not a crowd. That's all.
Okay, thank you so much. Na ikitokea kwa mfano Mama Gift akajitokeza kwa sababu ameshapata muda mzuri wa kujipanga na kuleta mtoto kwa kamera, yameshatokea. Kwa sababu mkumbuke last time kuna mama mmoja alichangishwa pesa hivyo, na nakumbuka kipindi hicho akina Rosso ameingilia kati kumchangia huyo mama. Alivyogunduliwa kwamba ni mwizi, guess what? Ule mtoto sijui alikufa kufa ghafla tu mtoto akafa, zile pesa zikashindwa kurudishwa, zikaingia kwenye mambo ya matanga. Je, Mama Gift akirudi na plan B kwamba atawaletea mtoto ni hivi na hivi.
Mimi jo, wewe Boscan, acha nikuambie solution ni nini. Solution hata si kuongea na kuletewa pepe. Solution ni Mama Gift ashikwe.
Thank you.
It serves as a lesson. Akuwe treated like a criminal. That is the solution. Mama Gift anafaa akilanda hapa Kenya ashikwe because this is criminal. This is a criminal offense in this country. Hatuwezi kuwa tunakuja unaibia Wakenya una through false wizi wa mabavu. Kwanza hii ni wizi wa mabavu na kidnapping. Amekidnap huyo mtoto amempeleka India na anajua hana mtoto mwenye ni mgonjwa. Ni kidnapping inaitwa kaji ile auka ndo lawyer. Ile unachukua mtoto by fire by force.
Wizi wa kuaminiwa.
Unampeleka Ya ile wizi, yani false acquiring money by a false pretense. Anachukua pesa nini, fedha za watu anazichukua na via false pretense, akijua mtoto si mgonjwa hivi, ama unataka pesa excess, pesa excess because hata kusema ukweli au wewe you don't care about your kid. She doesn't care about the sick child, ana care about yeye kupata nini, kupata pesa zake. Kupata pesa. Mama Gift akifika kwa hii nchi akuwe ashikwe, akuwe ordered to pay back everybody kwa bank statements, bank statements ikiwa hapo. Kama mtu alituma 30,000 auze kenye atauza kwa, hata kama akitaka kuuza kenye atauza kwa mashamba kwao, arudishie kila mtu pesa zake, ndo ikuwe funzo, kwa sababu watu waelewangi this is so wrong, it is not right.
Okay, Mwiti, before akirudi akamatwe, kwa nini wasi hiyo M-Pesa yake isiwe hold kwa sasa? Sababu pesa ilikuwa ndio.
Because she has withdrew money. M-Pesa inawork hivi Boscan. Ukiwithdraw shilingi hata moja kwa M-Pesa, iwezi reverse tena.
Washatoa pesa already, Walikuwa nasitoa sishaenda.
Ukiwithdraw M-Pesa, ukiwithdraw.
Lakini zinaweza kuwa hold Mwiti, zinaweza holdiwa ile balance imebaki, at least isipotee yote, na hatungependa Mama Gift angaishwe kwa kuwa ana mtoto mwenye anaishi na condition, but tungependa tu aweze kushikiliwa, ataje wale watu amecoordinate na wao mpaka tukafika hapa mahali tuko sahi. At least watu wenye wametoa pesa zao wawache hiyo, yani wasikie ni kuna sheria imefanyika juu tuli walk out na hii ujinga na wakati wa Winnie. Winnie alikuja na hii mchezo na watu ni hawa hawa, na hivyo pesa zikaenda, end of the day mpaka mtoto aliuliwa. Sasa Mama Gift inaweza kuwa pengine atakuja tumiwa kama funzo, ndo wengine na wengineo wasijikute kwa hii situation. Na MC Chris haizi kubali kubeba hii msalaba hivi vile anaibeba kama ajui kinachoendelea. Juu hii mix si yeye peke yake, the way anajidefend kwa hii platform ina say a lot.
Wako wengi.
Mama Gift awe akuwe funzo kwa wengine na wengineo.
Mbona anasema hivyo na ana hayuko personal? Nimesema the same thing lakini mimi niko personal na huyu hayuko personal kwa nini?
The same, yeah. Ndo hapo na ndo nashindwa kuelewa sasa.
Mwiti unasoma comments. Usomi comments that situation, you don't read anything. Because unajua wengine unajua kuna watu wako na crowd.
Boscan,
People have crowd and they are my fans. They come, they just
Boscan,
Unaweza fikiria Mama Gift yako India na mupate Mama Gift sahii washafika Githurai 45
yeah, they try to distract you. So don't read.
Boscan, Boscan, how sure are we that hao watu kwanza wako hata India?
wanaelekea mbele wamerun.
Do we even have proof of like
Na Karangu alisema wako India na ndio maana ana VPN ya kurudi TikTok. Aki.
No.
Auka, auka, acha nikuambie, auka, tukichanga ile mara ya kwanza. Unakumbuka tukichanga ile mara ya kwanza kwa ile nani ile wakati nani alikuwa amekufa. Unakumbuka auka? Ile wakati nani tulikuwa tunachangia baba nani alikuwa anaitwa baba ule NTV reporter alikuwa amekufa. Si unakumbuka Mama Gift alikuwa ametoka kuchangiwa. Unakumbuka venye Swings alishautia nani? Alishautia Kanyari. Ati kwa nini hujatoa ile 10,000? Ni kama ilikuwanga lazima.
Ni kama wako wamefikisha ile aim yao ndo wagawiwe. Mimi nasema kenye nasema, hawako wamefikisha goli yao ndo waweze kugawiwa zile pesa.
Kwa sababu ahadi ukiahidi mtu asipoleta si lazima umfuatefuate umharas.
Unakumbuka ati oh, kwa nini hujatoa 10,000 na ulisema ni utatoa 20,000? Sikanyera kama si nimetoa 10,000, na kama mtu alikuwa anataka kutoa hiyo 10,000, kwa nini alikuwa anamshautia 100,000? Ati hajatoa 200,000, ilikuwa 100,000.
Na Mwiti, si tunaongea hapa tu kwa platform na inaishia hapa. Uchunguzi ianzishwe immediately kuanzia kesho. Mnaweza kuta Mama Gift maybe hayuko India, maanake hata Kenya tuna madaktari wa Kihindi. Uchunguzi ianzishwe. Kila siku tunaweka live, tunakaa 3 hours, 5 hours, tukishafunga live kila kitu inaisha hivyo.
Boscan, nashuka, hii ni business. Boscan, hawa ni wakora, ni business.
Ni biashara. But kwa nini
Sisi kwa sisi is a business.
Thank you.
Mwiti,
Boscan, nimeteremka.
kuna kitu najiuliza
Mwiti, Mwiti,
Sitaki kuambiwa niko personal.
hapa.
Before ushuke, before ushuke.
Kama kweli huyu mtu ni legit, mtoto wake anaumwa kweli, why, kwa nini atumie picha za mgonjwa mwingine ndo aonyeshane badala ya mtoto wake? Ni kitu gani anatuficha?
Alafu Boscan, before Mwiti ashuke, unajua kuna point
MC Chris anajua what is happening. Mimi nimesema akinichukia, akiniblock, I don't care until I proven otherwise. MC Chris knows what is happening. He's in the mix.
Umekumbuka
Pia Mwiti,
Bye.
kwa ile live MC Chris amesemaje?
hatujajua hiyo hospitali ni gani India, hatujajua ni daktari gani aliidhinisha mtoto kwenda India, hatujajua ni nini anafanyiwa huko India.
MC
Mpaka sasa tuko hapa, hakuna mwenye anakuja kung'aza haya maneno.
Na umesikia kuna kitu MC nani alisema kwa sio, I think ni MC Chris alisema hapa, sitaki, siko sure. Kuna mtu alisema ama ule DCI boy alisema hiyo sisi kwa sisi hiyo ninyo yao wakimaliza na shughuli ya mtu mmoja alafu wanaambiana okay, who is next. Sijui kama unakumbuka alisema kitu kaa hiyo.
Wanapangiana.
Alafu MC Chris akakataa ongee.
So me I was like, like you people are really searching. Yani mnatafuta who is next.
Akakataa ongee. MC Chris alikuwa anamkatakata asiongee zaidi.
Hey.
Majirani, how is it sure kwamba ni Mama Gift alituma hiyo picha? But and again, majirani, ukiangalia these bigger faces, anytime they are not involved kwa vitu kama pesa, they will always spin the ball on each other. Sasa saa hizi kuna majina mingi mingi haziko kwa hii, ndio wana spin maneno, but kama zingekuwa they will be okay. So this is what we call revenge. Hauku ni invite na sasa kikikuramba mimi nitatembea na jina yako TikTok.
Okay, Saint Clifford, I will tell you I was invited and I declined.
Oh.
And kuhusu picha ambazo umeulizwa MC
I was invited and I declined because I knew this was coming.
Na kuhusu picha ameuliza swali St. Cliff, ngoja hizo picha mama nani, Mama Gift ndo alitumia MC Chris, MC Chris ndo akatupostia.
Ni mtandaoni majirani, naweza chukua jina yako hapa niweke kwa Facebook, kwa wall yangu ya WhatsApp na nitumie na mapicha.
Haujaelewa, MC Chris amewasiliana na mama mgonjwa ambaye ni Mama Gift, akampa na waliongea kabisa kila kitu.
Kwa biashara. Na ndo mimi nakuambia majirani, kuna mtu nyuma ana twist tu mama aongee vitu. Huyu mama angekuja tu hapa na hizi akili zote tukimtwist vizuri, atatupatia majina hapa, hatutafurahia.
Haezi
Ni
There are people
kuja.
Karango.
So ina maana ni biashara
Kana naambiwa asikuje.
Karango ndo alitumwa wakafanye hii biashara.
Karango.
This is business right now.
True.
Hii 1.1 ilikuwanga business. Una Boscan, mimi hii ilikuwanga business, hii ilikuwanga pesa yao ya Christmas, hii 1.1 million. Wagawane, ni Karango alitumwa huko hivyo specific for that business. Na tulipostiwa mtoto wa Sindula, mtoto Mfilipino, ndo tukue captured first 2 days before.
Ndio.
Na ile time nani alipiga simu, that lady Mama Gift sa alipiga simu akakuja kwa kamera kidogo, I think lilikuwa distracted, alionyesha uso ya mtoto, alionyesha anything.
Hapana, alikuja yeye kama yeye,
Mbona mbona host hakumwambia hebu tuone mtoto, mbona kuinsist as the host?
Kuonyesha. Alafu acha niwaambie Boscan ana system ni ile ile ya nani, ya Winnie, ya mama mtoto pia amekuwa mgonjwa.
hakuleta mtoto.
Mmesikia hiyo kitu? Ati mama mtoto pia ni mgonjwa.
Winnie, Mama Winnie.
System ni hiyo hiyo. Ati anaanguka kwa stairs.
Eti Winnie ni mgonjwa na mtoto ni mgonjwa. Huyo Mama Gift alivyoambiwa mambo ya Mwiti, trust me, I mean, ameenda haraka haraka kwa WhatsApp kaambia au mambo ya Mwiti nitajibu kesho, siruhusi kutumia simu hapa.
Ehe.
Kidogo kidogo tafa hii kweli itakuwa hii ni biashara.
Eh.
Tuseme tu ukweli guys.
Sinakwambia mbona host hakuinsist Mama Gift onyesha mtoto wako, mbona host hakusema kwa hiyo live?
Alafu nikuulize Boscan, Pandora, Pandora, acha nikuulize. Pandora, nikuulize Boscan, alafu hii sisi kwa sisi, kwani inasaidia eneo moja peke yake?
Ah, hiyo sasa.
Eneo gani?
Tuulizie hapo Mwiti, tuulizie hapo.
Ya, inasaidia eneo moja peke yake kwa sababu watu ni wengi.
Mimi nikiongea nitaambiwa it's not about you today.
Kuna Jackson na Teo, Anahitaji msaada.
Tuulizia hapo.
Sijasikia Sisi kwa Sisi ikitaja kitu yoyote kuhusu Didi, kuhusu hiyo Didi. Mimi I will criticize venye iko right, venye najua.
Mwiti, hawa watu wako kwa Hawa watu wako kwa sisi kwa sisi, hawa watu wenye wanajiita sisi kwa sisi, nani waliwachagua? Wako nani waliwachagua? Because unaangalia the same people hata wako kwa sisi kwa sisi, wako tu huku ndani ndani kwa TikTok, wanakula pesa za wanyanya, pesa za vilema, hawa tu the same.
Wala wenyewe.
Ndio nimekwambia majirani, tusipochoma hii msitu, monkey watazaana tu ndani ya hii msitu. The same forest, different people. Hawa tu ndio hawa wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, na wanajifanya very innocent, wanaitana kwa mkutano. Sasa hivi wanatusikia wako hapa chini, wanatengeneza strategy, ndio Mama Gift akikuja atufanye sisi wajinga. Si they are not stupid.
Anakuja na mpya. Mi swali langu kubwa ambalo najiuliza niki Mama Gift anajua kabisa mtoto wake ni mgonjwa, kwa nini alete picha ya mtu mwingine ambaye ni mgonjwa ndo
Yes, wanakuja
Yeah.
apeane?
Exactly.
Uone hali ni ngumu, ukiona hali ni ngumu, mutatoa pesa bila shida.
Jirani, Mama Gift ameambiwa Sikiza, Mama Gift ameambiwa, let me now be a wicked person. Mama Gift ameambiwa na hawa watu, mtoto wako hatapona, so you better take what is there, kwa sababu mzazi tu wa makini hawezi behave leo mama na behave. Ashaambiwa na ameambiwa mtoto wako hatapona, take what is left.
Yes, yes. Mtoto ako na condition.
That's why unaona amekuja na mapicha tofauti.
Wow.
That is what Kupenda Roho ameshinda akisema, Kupenda Roho ameshinda akisema that thing.
Oh, so mimi Boscan, Boscan, before nishuke, mimi I don't have any personal vendetta against MC Chris is my friend. The same way tulicharaza Baba Talisha kwa after michango, the same way tulicharaza mwenye alichangishia Henry Budoi tuliwaleta juu. It is the same way tulileta Peter Kioi is the same way I'm asking MC Chris these questions. So guys, I don't have any personal problems with MC Chris. Please, yote niyo kwa nini? We are just asking legit questions. Like the way pia mimi ningeulizwa ingekuwa mimi. Sawa Boscan, mungeniuliza the same question ingekuwa mimi nimechangisha saa hii.
Yeah.
So I don't have any personal vendetta.
Na watu Mwiti, na watu wengi kuja kuchanga kwa platform yako wanakuamini wewe kwa sababu umeshafanya background ya mgonjwa.
Yeah. Mimi na watusingi unasikia Boscan, mimi before ukuje na kutusi utabaki utasema ukweli ama ni uongo, alafu nda judge after hapo kama nakuchangia master na nikichangisha najuanga ni mimi, watu wanachanga kwa sababu yangu.
Na wakilaumu ni mzigo utaubeba wewe.
Ni mimi, hata wakiibiwa ni mimi, it is me who's responsible 100%. So MC Chris asiseme ati si yeye yuko responsible. MC Chris is responsible kwa Wakenya kuibiwa sahi for now. Yeah, whether unknowingly it is his negligence, ni ignorance yake imefanya tukaibiwa
Ni yeye ndio
Mwiti,
in the first place.
reason.
afadhali wengi wanakuamini unaongea ukweli na unasema ukweli ulioko kuliko wachache wenye kusimp wanakuambia uko personal.
Yeah.
Simama na ukweli wako na haki yako, hata kama utabaki peke yako Mwiti, usijaribu kujijaji ati oh, nimeambiwa ati niko personal. You are not personal. Uko right. Wacha wachache wenye kusimp waseme uko personal.
Wow.
Story ya moderators, nini ilikuwa mbaya na moderators huko?
By the mpaka Githaiga amekasirika.
So mimi nikiblokiwa, nikichukiwa, mimi siko personal guys. Okay, Boscan, mecha mimi nishuke nikapike. Congratulations. All the best Boscan. Mimi nimemaliza yangu.
Tumeshukuru Mwiti, at least ndio umehighlight.
Nimeenda kupika, mimi ni bachelor.
Mwiti nakukumbusha Sunday usikose kwa birthday yangu by
Mwiti, thank you.
Na, ya defi lazima tutakaa, si lazima najua, nakumbuka hata nimesave hiyo iko kwa hivyo.
the way. Thank you.
Nimeisave, usijali.
Na kuelewa.
Yeah.
Yeah. Asante Mwiti. But anyways, hata mi before niteremke ilikuwa kusema hata story ya moderator it was so weird.
Nimeona another unfair
Pale kwa moderators.
Nimeona another unfair question. Majirani, utaniuliza je statement za 6 months then tuzianalyze na 2 hours? Ni nini hiyo wanajaribu kutuambia? Kama walikula pesa, walikula pesa. Hata 6 months ukiletewa na uanalyze na 1 hour ama kuna vitu zitatupita. And then this guy ameanza kuleta ile jazba. Any moment you are being accused, be calm. Ukianza kumbaka useme mimi si baba yake, you are as guilty as well.
Yeah.
Yes.
Thank you. Thank you, my darling. Thank you so much. Be blessed.
Priscilla Waimani amepatikana aje hapa? Karangu amepatikana aje hapa? Ni kama niseme mtu auliwe kwangu alafu niende kotini niseme nilidhania amelala, si nitashikwa? Tulitumiwa picha hukujua ni yeye.
Lazima utashika. Yeah.
How long does it take to identify a picture? Zoom katikati, vuruta mbele, zoom zoom zoom, useme sio huyu.
Huyu mtoto hata anakaa kama Patel, ni Mchinese.
Na kwa nini Karangu jana amekuja kuchangisha kwa MC Chris akiwa na huyo mama, leo ghafla bin vu eti simu yake haina uwezo wa kuingia TikTok, ameamua kukimbilia Facebook?
This point, Boscan, wamefika ile point ya every man for themselves. Every man for themselves.
Oh.
Sasa hata probably, unajua mimi zangu ni guessing opinion tu. Probably wanaogopa kushare platform juu watajicontradict. Unajua hapa hata huyu akienda yani hawajakochiana vizuri, so kila mtu anajitetea kivyake.
Geoffrey ulituma 30K, itakuwaje?
Na dakika za mwisho wataacha umama mataani,
Lakini
Mi hiyo nimewaachia, waache sasa, nitafanya nini Boscan?
wataacha umama mataani dakika za mwisho bila kumsaidia.
Lakini kama kweli MC Chris anasema hahusiki, Karangu anasema hahusiki, wao ndo tunawangoja wachukulie huyu mama hatua, maanake wao ndo tunawajua, wao ndo tunangoja.
Mi niko mbaya.
Kama kweli hawahusiki, wacha tuone kenye watafanya kuhusu nini Mama Gift na hiyo pesa aliochukua. Lakini kama wataenda tu na wanyamazie, iende tu na iishe hivyo vile zingine zimekuwa zikiisha, wako ndani ya chama. Na Geoffrey, wamama si wote wabaya Geoffrey. Sisi ni mama zako, sisi ni dada zako. Tu spare tu, si wote wakorofi. Ni wachache tu wakorofi na wengine wanafanya kukochiwa na maisha ya Kenya vile ni ngumu, wanaingia box.
Kupenda raha naelewa kabisa, ni ile tu uchungu, mama akuja hapa atumike alafu udanganya. Mi naelewa kabisa, wamama ni wazuri, ndio wanasupport kabisa, but hiyo ni uchungu kabisa. Mi mwenyewe kabisa nimenyima mama yangu, nikasema ule mtoto, ili hii kitu isimame kwangu, nisaidie huyu mtoto, alafu ukuje utudanganye nani wamejifunga vilemba wamekaa hapo pati wakati wa mtoto tukiambia watuonyeshe, kila mtu ametoroka, sijui Kirago amekimbia huko, sijui yani nasikia hata umewahi sikia kupiga mtu kabisa. Mi nikiwaambia naweza tamani kupiga watu.
No, Geoffrey, Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi ya hiyo. Ulitoa kwa wema ya ulitoa kwa wema, Mwenyezi Mungu atakurudishia na njia nyingine.
Haina shida, nilitoa kwa wema hiyo nayo nilitoa kwa wema.
Amechukua haraka akakuachia baraka.
Tangazo kidogo, majirani popote mlipo, tafadhalini sana, kama hujanifollow na hii backup ambayo niko nayo live, make sure umenifollow, na ukipata nafasi vizuri, go to my bio live event register, nitakushukuru sana. Mungu pia atakubariki zaidi na zaidi yani.
Sema ati ni TikTokers waliwaambia waende. Uongo.
Ni uongo.
They plan, wanakaanga chini, wana plan venye wataenda kufanya nini, kufanya hizo michango zao. Wanakaanga yeye CID, yeye CID, unani mwingine nani nini huyu Priscilla Waimani na nani wanakaa chini, they plan how they are going to go ahead with the mchango. So MC Chris
Na wanakuwa wako wote always. Yes.
MC Chris ako accountable. He is accountable, anafaa kukuwa held accountable kwa hizo vitu zote zenye anafanya. Zenye imefanyika leo. Na si kesi peke yake, imagine ajui ile pesa mpaka ilichangishwa kwa kina nani, kwa Kaluma Boy. MC Chris ajui ile pesa ilichangishwa ati mimi niliwaambia nikawaacha tu hivyo.
Wow.
How? What do you mean how?
Unachangishaje kitu ambacho haujui accountability yake baadaye itakuwaje? Na hujui ni kiasi gani?
Yeah, tuseme sasa tulidanganya. Sikatai ni wagonjwa. Sikatai au watu ni wagonjwa. They are sick people anasaidia. But at the same time, uwezi like, unajua pesa ni shetani. You know pesa ni shetani.
True.
Huwezi kuwa unasema ati sijui ni pesa ngapi. Mimi sijui ni pesa ngapi tulichangisha kwa kina nani. Sijui ni pesa ngapi. Naona una create nini deal, unakuja unatuletea. Una create hizo pay bill, unakuja unatuletea. He knows. Lazima akuwa anajua ni pesa ngapi walichangisha na ni pesa ngapi walipewa. Kama sisi kwa sisi.
Kuna kitu anakijua. Na kwa nini amesema kwamba hajui eti hajui majina ya huyu mtoto, ya Gift na mama yake, hajui chochote?
Kwanza MC Chris hafai kwenda
How?
Ndugu yangu MC Chris hata hafai ndugu yangu MC Chris hafai kwenda Safaricom kupewa hizo nini.
Hafai. Na yeye yumo.
Ina nini mtu mwingine ndo aende apewe hizo zinaitwangaje zile za M-Pesa statements. Si MC Chris, because he can tamper with the evidence. MC Chris is a suspect.
Number one.
He is a suspect number one. He knows what is going on. Mimi huwezi niambia MC Chris alipost picha ya huyo mtoto na ajue
Na kwa nini mwiti hapo hapo? Na kwa Okay, my question, kwa nini alimpigia Mama Gift akapokea simu baadaye akazima? Sasa hivi Mama Gift ameshakimbia haraka haraka, ametafuta hospitali, ameenda kuingiza mtoto huko, anaenda kumvisha mama nani mipira kwa mapua, watuletee sasa hivi hapa.
Acha nikwambie, hata huyo mtoto Mama Gift alikuwa anataka kutuonyesha saa hii. Huyo Mama Gift alikuwa anataka kutuonyesha saa hii na hizo pipe. Huyo si Gift.
Sio Gift. Imagine.
MC Chris, unamaanisha MC Chris ajui Gift na anafanana aje sura?
Ule ni ametuletea picha za Ikramu na yuko hapa TikTok.
Si ya, achana na hii ya picha.
Indonesia.
Huyo mwenye ameonyesha saa hii.
Sio wa kwake, sio Gift.
Sio aju, sio mtu, sio Gift. Na kuuliza mimi Boscan swali yangu saa hii. Nilikuwa sikuwa nataka kumuuliza hivyo kwa platform yake. Na kuuliza MC Chris the first time walienda kuchangisha, hakuwa anajua sura ya Gift venye inakaa?
Alikuwa anajua.
So ndo utumiwe picha uipost, uipost.
Na upost.
So alikuwa tuambia nini? Mpaka anaandika hapo venye ati MC, nani venye Gift amefanyiwa surgery tatu, akaekwa sijui mipira, akafanyiwa hivi, hakuwa anajua. He clearly knew that was not the baby.
Alikuwa anajua. True.
Yeah, he knows everything. Na ndio maana unaona ako na pressure na unaona hata watu unaona nini? Hata watu wakiona nini, yeye alikuwa na mute Githaiga. Yeye alikuwa anashukisha, alikuwa anashukisha hao nini?
Oh, alikuwa anamshukisha hapa, anasemea uongo moderators.
Anasingizia moderators.
Wow.
Anashukisha kama mimi ndo alinishukisha vile niliweza kumwambia ni mkora, akaanza kupandisha moderators.
Ewe.
Yeah, just to kuwa realistic hata wewe Boscan. He clearly knew that was not the baby.
But
That alikuwa anajua that is not Gift. He should explain to us why he posted that Sindula. Alipost Muhindi, ni Muhindi ama ni Mchina?
Nani Indonesia.
Alipost kwa nini? Yeah, alipost Muindonesia kwa nini? When he clearly knew Baby Gift anakaje kwa sura, anajua Baby Gift. Ati mimi sikukuwa naona, mimi niliambiwa tu, niliambiwa mimi sikuwa naona nikaika kwa hospitali. Hata wewe ungeangalia, mimi ningeangalia nione ni Mchina from afar. Mimi niliacha nikwambie, immediately niliona hiyo post. Kwa nini mimi nilifigure out hiyo si Gift? Wewe ni Mfilipino.
Yani hapo ndo Yani ule ni Mfilipino. Na kwa nini anapata audacity vipi na ameona mgonjwa? Anapata wapi audacity ya kuposti kitu ambacho na anajua ule sio yeye? It means atakutufumba macho.
Nakwambia MC Chris knows what is going on. He knows everything. Hata ndo apigie Karangu simu waende huko, ndo achangishe mara ya pili. Anajua. Na hii mara ya pili ndo ilikuwa ya kutuosha.
Na sasa hivi na kwa nini Karangu ameenda michango imefanyika TikTok, yeye anakimbia Facebook eti hana VPN. Na tulipochanga VPN ilikuwepo.
Ana VPN, tukichangisha kwa nini VPN ilikuwa?
Why?
Tukichangisha kwa nini VPN ilikuwa Boscan? Wakichangisha huko hivyo walika huko karibu 5 hours wakitumia VPN na si ilikuwa. Kwa nini sasa nini?
Ilikuwa.
Na nikuulize, ndo MC Chris atume Karangu kwa nani, kwa huyu mwanamke? Si ni MC Chris ndo alipigia Karangu akamwambia uko India, siuende kwa huyu mwanamke na kuna mwanamke ako huko hivyo. Na ndo ujue hii kitu ilikuwanga planned. Hii kitu ilikuwanga planned from before. MC Chris alipost ile picha wa kwanza, ile Google picture ya kwanza ya kutu capture ndo waweze kuchanga hii ya pili. Ndo waweze kuchanga hii ya pili.
Kututia huruma.
Ndo tuchange hii 1.1 million wagawane. Kwani wewe uelewi? Mimi nimeshaelewa hii story kitambo.
Nishakuelewa. Nimekuelewa vizuri. So ina maana yeye ndio alianza kucheza mchezo wa ndani kutafuta sympathy kuanza kwa upande wa watu.
Yeah. Wa kwanza ndo tuhurumie tuseme hey, you are doing a good work, ndo wachangishe. Sasa ndo mama Gift aka nini aka download hizi zingine za surgery. Ndo aseme mtoto amefanyiwa nini, amefanyiwa surgery.
We
Bro, mi niko na swali.
ndio.
Unajua nilikuwa kwa hiyo live but nilikuwa juu juu yani. Mama Gift alikuja kwa live akasema wamepatiwa sijui wanafaa kuchanga sijui ni 1 million ama ni 2 million. I'm not sure.
2 million.
Na people of 2 million na watu wakaanza kuchanga immediately without even confirming kama kulikuwa na documents kweli aliitishwa hiyo pesa huko India or not. So mi nilikuwa nauliza kwani hakukuwa na need ya kukuwa na hizo proof kwa ilikuwa ni lazima atoe hiyo do ndo huyu mtoto afanyiwe hizo the remaining surgeries ama like hakukuwa na hizo papers za kuprove kuwa kulikuwa need ya kuchanga?
Mimi Trisha nimemuuliza hiyo swali akaanza kusema namtukana.
Boscan.
Let me say something, habari zenyu.
Mimi hiyo live, hiyo live ya MC Chris, I think ni I've watched it for a while.
Karibu sana guys.
Initially this guy, kuna time Mwita alimuuliza something akasema ati after kuchanga pesa ndo huyu mama alikuwa anafaa kuleta documents to prove that the kid. So mimi nashangaa cause he's saying apparently mimi nimeelewa kulikuwa na mchango ya kwanza of which hajui hata ni pesa ngapi watu wametoa for 6 months. If you are in charge of something, juu as much as anataka kujitoa, mtu kama mimi, for example, mimi sijui Mama Gift. Mimi nikipata mbali, nikipata Boscan ama Mwiti ama MC Chris anafanya mchango, nitatoa because of the host, nitatoa because of you people, because sasa nyinyi ndio sauti ya huyo mtu, because mimi I don't know Mama Gift from anywhere, so I expect you people, mkileta mtu like you've come with something, you have to take responsibility, because mimi sikuja kuchanga nakuja kuja kuna saa zingine unasikia mtu akifanya mchango wanachagua MC, master of ceremony, because anajua huyo MC ndo atavuta watu.
Unaamini wale watu,
So watu wengi walichanga because of MC Chris, na aezi kaapa aseme like he has no idea, hana proof. He wants, cause initially alikuwa anataka kujitoa kwa hiyo noma, but he is involved. Na mimi nitakwambia, I'm sorry, I don't like judging anybody, but MC Chris akona cut. MC Chris is getting something from every mchango anafanya because I've sensed like he's really exhausting his, because he knows kuna watu wanampenda, he knows akona platform and anajua watu wanamsikiza, so he's exhausting his people and he's getting a cut because venye leo amebehave MC Chris, kuna ani ameshinda akileta evidence.
True. Ngoja amalize, ngoja amalize, yeah.
Evidence ya kwanza ilikam hizo picha, but every time ana stop, and he keeps on anashinda tu akinungunika nungunika huku kando kando. Even when somebody is talking, he keeps on saying something at the background. Alafu there's a point he was stammering. Kwa point fulani MC Chris alianza kustammer ile time nani hiyo Mama Gift alikuja on camera. Like mi nimesoma MC Chris body language yake, he is not 100% clean. Hata kama maybe he's not so deep in the scam, kama kuna scam, that is, I'm just saying, but huwa anapata a cut because he's trying so much to protect these people. He's protecting these people more than he's protecting watu wenye wanamtrust na kuchanga pesa. Yaani instead of kuprotect sisi wenye tunatoa pesa, though mimi sikutoa kwa hii mchango, sitadanganya. Instead of kuprotect mimi mwenye natoa pesa, yeye ana protect how? Alafu he's just behaving fishy. He's like anaogopa na kinjaro fulani. Sa ile Mama Gift amekuja kwa kamera, amenyenyekea. Initially he was like, he's done with her. Lakini vile Mama Gift amekuja pale anastammer, ananyenyekea, he's not like being stern, kuya cheti amgombanishe, but sauti yake inaonyesha ameonyesha unyonge.
Unyonge.
Yeah, there's something about MC Chris na hii kesi imenionyesha like this man is getting a cut from this mchangos. That one he can't lie. That's it.
Wow.
Haya.
Boscan,
Boscan, can I say something?
mi nataka kushtumu kitu moja hapa kwa hii nini, kwa hii platform yako ile kule kwingine hatukupatiwa space. Acha tuongee ukweli kama Wakenya.
Funguka.
Tunakuja hapa tunafanya mchango, tunasaidia Wakenya. So hatutaki kushtumiwa, I mean, hatutaki kutumiwa kusaidia mtu in a way unakuja kuleta cover up your story just because you know you have done wrong somewhere. Prince Mwiti hapa alikuja, kama si Prince Mwiti alikuja kuongea something that was making a sense to Kenyan who contributed to that. Eh? There was no way tungejua, tungeendelea kuchanga, bado mchango ingine ingefunguliwa tuchange. Then there was at the end of the day, huyu kwanza, huyu Karagu wa Muraya, that guy is a con man. That guy is a con man.
Mwizi.
Sijui mnamtrust aje, mnamweka kwa michango zenye zinauzika pesa mingi. I don't know. Huh? Second, huyu Mbanya ako na two tribalism. He doesn't care about Kenyan. Kazi yake yeye ni kuja huko kugonganisha Wakenya all the time. Mbona aongee Kikuyu na anajua kila Mkenya ako huko ndani? Why? So Boscan, stand to your will, jaji kesi poa, tupate ukweli. Wakenya walitoa pesa, we need the truth.
Haya.
That's true.
Jirani, mambo?
Karibu sana. Karibu sana jirani.
Asante. Sasa mimi yangu nasema tu briefly, na mimi siogopi mtu yote, sitaki kujua ni nani anakulelewa.
Boscan, wacha nikuambie ile kitu mimi najua and I want you to listen carefully. Number one, hii mchezo ya mchango nilisema kitambo, I think nimewahi jadili na wewe nikakwambia hii mchango ya TikTok haikwangi bure venye nyinyi mnafikiria. Mtu hawezi weka gari yake fuel atoke Nairobi anaenda kuchanga Meru in the name of publicity. Mtu hawezi toka Nairobi anaenda Kisumu ati kuchangia mtu in the name of publicity. Nilikuambia na nilisema vizuri sana, hawa watu, this is a deal. Ni group inakaanga chini inajua we Mama Gift tunakupea 2 million. Sawa sawa, out of 2 million 800,000 ni yetu. Unajua? It is a fact and I am very happy nimetumana Nairobi one of my old Android devices. Kuna yenye kuna recording ya Mama Gift nitakutumia wewe mwenyewe kwa inbox.
Sogelea kwenye mic kidogo ehe.
Sawa sawa.
Hapo.
One of my old Android devices kuna recording ya Mama Gift nitakutumia. Hii kitu ni watu wanakupigia simu na kuambia we, tuliona unataka usaidizi, watu wamekuchoose. Tunakuja tunakupea 2 million 600,000 ama whatever amount ni yetu. That is why unaona wakati kumelipuka they defend themselves a lot. And in this case wameanza kuwekelea, oh, Mama Gift sijui ameweka mtoto sio. Kwani walikuwa wanachangia kiwete, walikuwa wanachangia kipofu ama mtu hajulikani ati amepost mtoto sio, kwani anapost mtoto aje? I told these people, hii TikTok niliwaambia hakuna venye mtakuwa mna handle Boscan ati kwa Kolo kesho, kwa kesho ni kina Boscan, kwa kina Mwiti, na yet kwa kina Kolo kwenye mlienda usaidizi haijapatikana. Mbona washikiliangi kesi moja?
Wow.
Mbona wasishikilie kesi moja, wapeleke mtoto India, mtoto afanyiwe upasuaji, mtoto afuatiliwe, afya irudi normal, akuje Kenya, ndio waende kwa kina mtu. Kwa sababu ya tamaa, they are moving from one person to another very fast. Hii pesa ingie kwa mfuko haraka haraka. By the time watu wanagundua mtu ameingiza 1 million, 1 million, 1 million. Unaelewa? That is why unaona hawawezi handle case moja wamalize. Hapana. Ni mtu anaenda hapa kesho kwa kina Kolo, kwa kina Kolo, sijui kwa kina nani, kwa kina nani, unashindwa. Kwani huyu ule mwingine alipona? Ni kwa sababu pale walichukua wakachukua 400,000, pale ingine wakapewa 300,000, pale ingine wakapata, wanataka pesa, ni tamaa.
Tamaa.
So kitu Mwiti alikuwa anasema this is a cartel. It is a cartel inamanajiwa na very very known people. Wanasema Boscan, tumeona ukipost God forbid mtoto wako for long, huyu mtoto tunaweza msaidia. We know people can raise money for you like 1 million. Fanya aje, 400,000 ni yetu, wewe chukua 600,000. Si hiyo itakusaidia? Umejua maskini akisikia kuna pesa itatoka, yeye atasema hey, niko sawa na hiyo bila kujali hata kama hiyo itacover matibabu ya mtoto. Na ndio maana ulisikia Mama Gift akisema kwamba yo pesa haikutoshea, ni kwa sababu aliambiwa we tunakupea 2 million, yeye akakubali bila kujua hata the exact treatment itachukua how much, exact medical needs ni how much. They don't sit down to look at the case. Wakuje na public, wakuje kwa umati na exact amount, tuseme guys, we have confirmed from doctors from KNH or doctors from this country, wanasema kwamba kutibu kesi ya Mama Gift inataka 2 million, these are the breakdown, tunahitaji usaidizi. Hapana, they don't have a budget. Ni watu wanaamua hey, tuende nalo, tuende nalo, tuende nalo huko Mama Gift, wakishanga kidogo kidogo pesa haijatoshea. It's because hawana budget. Hizi vitu zinafanywa tu atoe ili mtu aingize yake kwa mfuko na aende na aendelee na maisha yake. Kwa hivyo
Kolo, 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 dakika moja since nimeona Chris ako hapa, dakika moja tu Kolo. Since nimeona Chris uko hapa, nilikuwa na swali nataka kuuliza lakini nilikuwa naogopa kushukishwa huko. So, MC Chris, nikuulize, the first time mlienda kwa Mama Gift, did you look at Gift? Ulipatana na Gift ukamshika? Uliona venye Gift anakaa?
Gift ni mgonjwa.
No, ulimuona, right?
Mi hata nilimshika na mikono yangu wenye walienda
Ukamshika na mikono yako. Nikuulize MC Chris, let me ask you a question MC Chris. MC Chris, you were sent a photo of Gift akiwa kwa hospitali India, but you did not know that was Gift.
Amewekwa pipes, amefunganywa. Si nilikutumia hiyo picha uangalie.
No, MC Chris, hata kama mtoto alikuwa amekaaje, huyo mtoto yani ulimwangalia MC Chris kwa hiyo photo ukaona huyo ni Gift, MC Chris.
Bro,
How old is Gift by the way?
It doesn't add up. It doesn't add up.
How old is Gift? How old is Gift?
Just listen, eh?
Honestly, MC Chris, it doesn't add up. Honestly, to me, mi naona ni kama nini.
Now, swali kujibu Mwiti.
Walai. Yeah.
Mwiti, hebu uliza Gift ako na miaka ngapi?
I think
How old is that boy? Because it's a boy. Yeah, how old is he?
Yeah. How old is Gift wewe Chris?
Ni mtoto.
Kidogo kidogo tu Mwiti, just a minute.
Okay.
Niko na kitu ni mob.
Boscan.
3 years na huyo huyo Okay, cause ngoja one second, because huyo mtoto hata mimi nimeona hiyo picha venye Mwiti, nimeenda kwa wale wa Mwiti ndo niko na sa the real thing.
Just one minute.
Huyo mtoto ako kwa picha that's a toddler, that's a months old baby. Sasa that I really want to know hata body wise.
And you can see the face, Pandora. You can see the face clearly. Like you could not differentiate that is not baby G.
Haya Mwiti, Mwiti, Mwiti ndio nakuambia, like all of our emotions zimekuwa tukijua mtoto ni mgonjwa. So wakati tulisikia
No, how old is the child, MC Chris? That's the question. How old is the child?
I don't know how old she mtoto wako.
Oh my God. Nini namsumbua? What is he ailing from? Like MC Chris, this is how much you don't care about people's money. You don't even know how old that child is. You don't even know jina yake, hujui what is ailing the kid.
You don't know what how much was contributed, but all the blame is on the mother.
As in, you don't care about the people giving you the money.
No. MC Chris is the catalyst of all these stories.
Wow.
Pandora, Pandora, my question is how can they care?
Hey guys, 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 let me talk and then drop. Nipatie mtu mwingine box.
How can they care when their aim is on the money? How?
That, wow, but it's but hata mtu hujifanya, somebody
How do they care? Let me tell you, majirani, majirani, this is me
Guys, guys, we were
pretends.
majirani,
Chris,
warned.
majirani.
Hata age ya mtoto ule mwana hujui, umemsaidiaje na hujui hata majina yake.
Githaiga warned us. Githaiga warned us.
Let me tell you, majirani.
Guys,
Okay.
Papa Mike, alafu nishuke naomba.
okay, Githaiga warned us, guys. Let me talk and drop so that I can give somebody else a box.
Okay, Kiki.
Githaiga warned us. Boscan, Githaiga alituwarn from the word go. Githaiga came here more than 2 weeks akituambia mahali kuna Karangu do not changa. Mimi Boscan niliamka nikapata Karangu kwa box na Mama Gift. The only thing came to my mind, I might be stupid, it's fine. The only thing came to my mind, I knew 20% of that money is going. I do not care if you guys hate me or like me. But Mama Gift baby is sick. But Mama Gift is very naive first. Ni kamtu kanachukuliwa advantage na watu mafisi wa TikToker, watu wakubwa wakubwa. Ni mtu anachukuliwa advantage na wale watu yani wanajiweza. Macartel wamemzunguka. The case of Mama Gift is very clean and clear. We all see it. We could see it. But the problem is the people she invited, the people she received in her hands. Now she's gonna come here and say again she needs money because hata tukichanga milioni 5, Boscan, 2.5 million ziende na mtu mwingine ama watu wengine. How is that going? How is that baby going to heal? How is that baby going to get the cure? How is that baby going to be attended by a doctor? Definitely we'll get back again to our pocket and start changaring and changaring and changaring and changaring. Kesi ya MC Chris, I am not going to answer for MC Chris. MC Chris is a very bright person. I believe he would have gone on social media. Aangalie kama hii picture ni ya Google. Siku hizi tunatoa picture kwa Google, tunaleta online. The first thing I would expect MC Chris to do, because people,
Kiki, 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 that photo was very clear. It was very clear.
It was.
And alikuwa anajua, yeah, anajua sura ya baby Gift. Why did she not differentiate that? Mbona aliipost na akijua huyo si baby Gift? Me, I know he clearly knew that was not baby Gift.
Yeah.
Boscan, the moment Mwiti posted that picture, I was the first person to comment on his post. Na nikamwambia Mwiti, I saw it from the word go.
Niliona.
But because this is TikTok, I said haidhuru. And I ran away as fast as I could. I did not even go back to that mchango anymore. Yes, so Mama Gift, her case is very clear, but macartel wamemzunguka na wameamua wamtese na wameamua mtoto ateseke. And that's it. Now I hate you guys with passion because you guys are thief, you guys are useless, you guys are stupid, and I'm dropping. Colors.
Okay, Boscan, can I talk?
Okay, naomba mic Boscan.
Kidogo tu Boscan.
Naomba mic alafu naomba
Okay.
Mimi nilikuwa naongea, oya, siwezi rukwa.
kidogo.
Oh, wait, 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 wait.
Mimi mimi nilikuwa naongea.
MC Chris, sasa jibu maswali ambayo Mwiti amekuuliza tafadhali.
Okay, nilikuwa nasema hivi Boscan, eh? Okay. Okay, saizi I don't even trust anything yenye natoka kwa Mama Gift because initially wakati nimeulizwa mtoto ni how old, alituambia mtoto ako 3 years. Sawa. According to me, na wakati tumetoka kwa live yangu tumesema hivi, 3 days ago niliitisha 6 months statement, nikaambiwa nimejitoa juu nimeitisha hiyo, ati sitaki kusaidia mtoi sijui nini. Jana wakati tulianza kuchanga, niliambia Mama Gift ni aje with 3.1 people, tukimaliza hii mchango ya leo juu watu wamekuja, nataka unitumie uweke in public domain juu hii pesa ni ya public domain.
Utume hii kitu inaitwa bank statement, M-Pesa statement, ndio tujue ni pesa ngapi zimeingia, na kama kuna pesa yoyote imetoka, tuangalie list by list. Hii pesa ilitoka ikaenda kwa mtu fulani, ilienda kwa nini? We know that. And before God, I'm telling you, Boscan, mimi nimesimama na huyo mtoi na nimesacrifice huyo mtoi. I'm so frustrated. Mimi isipokuwa ni Mwiti hata singejua.
But
Emotion zangu zilibeba tu kwa kila mtu venye amejua mtoi ako India.
Ngoja malize.
Na this was not my case. This was Kenyans for Kenyans. Na wao ndio walichagua wataenda kusaidia Mama Gift na ndio wamekuwa na Mama Gift hapa. I was just asking for accountability until everybody start fighting me. Mpaka jana ndio tukaenda hapo. And that is what we are doing right now. Hata mimi mwenyewe nimetumia Mama Gift message nikamwambia huyo daktari 001 mwenye wameishi na yeye juu anaweza na ni yeye ana trust, sijui kama ni bwana yake, waende wanitolee statement ya 6 months ipatiwe Wakenya waangalie hii pesa iliingia kutoka 6 months imetoka wapi na imeenda ngapi na ni ulitumia na hii pesa pesa ngapi. And that's all. Jana wakati kulichangwa kwangu, haikuwa ichangwe kwangu, ilikuwa ichangwe kwake, lakini network yake inasumbua. Akina Githaiga wakaniambia enda fungua kwako, wakuje kwako, and that's what we did. So if Mama Gift is misusing people ama ako so naive anatake advantage ya mtoi ama anaweza tumia anything just to gain from this kid, I don't know. I'm still on the dark like anybody else, and that is my stand.
Okay.
But unajua MC Chris, kwa live yako, kwa live yako umesema, ngoja, kwa live yako
And sikiza, Boscan, Boscan, I want MC Chris to understand that is largely responsible for kwa Wakenya kuibiwa pesa zao. MC Chris, you are largely, but you are not getting the point yet. Of which na bado if you continue with this, sisi kwa sisi tutaendelea kuibiwa again and again because you are not getting the point. You are largely responsible kwa sisi kuibiwa.
I am Mwiti, the response Mwiti,
Wacha kusema Wakenya walichagua. People contribute because of you, MC Chris.
No, there is no. I'm not sick. Baby Gift is sick.
They trusting in you.
No, but people contribute because you tell them to contribute.
I'm responsible. Listen, I'm responsible because it was done on my platform. Kama ingefanywa kwa mtu mwingine angekuwa responsible. Na sijakataa. Hata mimi nataka answers. Watu wangu walichanga wengi.
But MC Chris, kwa live yako leo hii umesema hata Mama Gift leo hii akuja sema nataka 5,000, like 500,000 nitamchangia bado. Kuna hata before uanze ku accept when you are in denial, ngoja.
Saa ngapi? Sikuwa najua. Pandora, you don't know anything. Sikuwa najua.
Wait, okay, sijamaliza, sijamaliza, umejump in.
Mwitini amefanya nijue.
Nimesema before yo ile part bado ulikuwa in denial, you are still when you are trying to act aloof and uko so deep into this thing.
When?
Ati hata akitaka mpaka nashangaa you don't know chenye no, you don't know what you've given this lady for the past 6 months.
Wewe. Okay, so Pandora, are you trying to say that Pandora, no, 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 no.
Wait, unaona, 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 this is the same thing you are doing with Esther.
No, I will intervene.
This is the same thing you are doing with Esther.
I will not allow anybody to put me under the bus. I will intervene.
You
Whatever you are saying, does not have any reality.
No, MC Chris, MC Chris, you don't have to. MC Chris, uko very defensive.
This is not a die
Yeah,
Yes,
You are
of life
I will.
very defensive,
moment.
Chris, chill,
Yes,
and that is a big,
Chris.
I will.
big red flag.
Apostle, subiri, umeingia sasa hivi, tulia watu waongee tafadhali.
Mwiti, yes, I will.
Uko uko very defensive, and this is a huge red flag.
Yes, I will. Because Mwiti, I will. I will not allow anybody to speak anything that I don't know, that I never said. I will.
But ya 500,000 umesema leo. You said it.
Gani?
You said it, MC. Hiyo siwezi kuwekelea. Ulisema akitaka 500 ilikuwa ile part ulikuwa
Hata jana nilisema tutamchangia.
What's up? Mi nilikuwa ai kwama, kwani ni kesho nilikuwa
bado uko in denial. You said it.
Nikasema aje?
Ulisema hata akitaka 500,000 tutamchangia. That is when bado ulikuwa kwa hiyo phase ya denial, bado
nilikuwa I swear to
We,
hutaki ku accept responsibility.
God, nigga, you, I was out there. I swear to God, nigga, bro.
You said it.
I swear to God, I was out there.
Sasa me I'm wondering, I'm wondering
What's up? What's the what?
Uliza comment section. Guys, did I say that? You people, you're trying to interject things that are not.
Angalia wafinye kumanina, kwani ni kesho?
Well, I'm not talking to you, Apostle.
Ah, ah.
I'm talking, let us deal with the reality with no emotions.
Apostle, ngoja nikushusha kweli hivyo. Tuna discuss
Let us deal with the reality.
hatutukanani hapa.
Let us deal
Scan,
with the reality, guys.
Boscan, ukileta mgonjwa kwa
Yeah.
I say something?
platform yako tunachanga kwa sababu ya nani?
Majirani.
Kwa sababu yako wewe Boscan.
Unani sababu umeshagundua nimefanya background check ya huyo mgonjwa.
Yeah, na we believe you, not the mgonjwa.
Exactly. True.
Because of you ndo tunachanga kwa platform yako. MC Chris, I understand hivyo bado.
Haya, now.
Hata mimi nikileta nikipandisha mtu kwa platform yangu, anaambia it is because of me ndo unachangia, si kwa sababu ya mgonjwa.
Nime Mwiti, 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 ukitoka kwangu, Mwiti,
Tunaamini mgonjwa.
Mwiti, ukitoka kwangu nilikuambia mimi nilimhost na kama makosa ilitokea kumhost na watu wakamchangia do, I take the responsibility ya kumhost, si ya pesa. Akuja tuambia mambo ya pesa.
So can you all guys divert the attention and stop discussing me as if I received the money? Tunataka kujua pesa yetu iko kwenye iko, na tukitoka wewe na wewe kwa live yangu tumesema we need to know where is our money. Simple. Hata mimi nataka kujua pesa yangu iko.
Question for you. Niko na swali. Ulisema unasimama na Mama Gift. Hawa watu wengine walijipaje kwa mix? And then kitu ingine, majirani. It is high time we kill these monkeys because wako wengi kwa hii forest. Same, same, same monkey, different forest. Wanaka, let me tell you one thing I've seen. Wanagawana hizi pesa. Hao ndo wameweka Mama Gift to this position. Wamembreak mpaka na confidence. Kila kitu akisema, kila kitu wakisema inaendana na Mama Gift. She has an ailing mother.
Boscan.
Anything MC Chris atasema, Mama Gift lazima afuatilie.
Kidogo tu, situache kushinda wanasema, wanafanya, wanagawana. Situtaja majina na Mama Gift akuja hapa. Can we stop saying wanasema, wanafanya? We mention names.
Swali nimekuuliza swali.
Unajua saizi hakuna mtu tunaogopana hapa. We need the names.
Nimekuuliza swali.
We need no.
Ulisimama na Mama Gift.
If you people you believe if you believe whatever you are saying is true, bring the names with the evidence.
Hawa watu wengine wamejipatikana aje? Wakina Priscilla Waimani, wakina Priscilla Waimani, wakina Priscilla Waimani wamepatikana aje?
Wachana kushinda mkisema wanasema wanafanya.
Wakina Priscilla Waimani wamepatikana aje?
Walete majina hapa.
Na hii initiative
Na Waimani ako nyuma ya Mama Gift mpaka saa 6 ya usiku.
Wakina Karangu.
Kwanza Priscilla Waimani
Wakina Karangu walipatikana aje?
Huyo ndo kiboko huyo.
saa 8 ya usiku ako kwa nini kwa nini kwa mgongo ya Mama Gift.
Take the responsibility, man.
Oh, Mama Gift ni mgonjwa. Oh, tumeenda airport tukarudishwa, tukaenda pale sijui tukafanyiwa nini, tukaenda hivi tukafanyiwa hivi. Why? Boscan, ask yourself why.
Unajua Prince Mwiti, Prince Mwiti,
Nipeni mic, mimi ni mkulima mdogo, nipeni mic, naomba mic, naomba mic jamani.
kupendwa raha dakika moja, rafiki yangu kupendwa raha dakika moja. Mimi napenda hivi Boscan. Nataka mimi nimesema hivi, nataka accountability ya pesa. Boscan, nikitajwa mahali mimi nimekula pesa ya Mama Gift, uniite, nitajibu swali hilo.
Mimi kwanza nimekasirika, nimeona wote ni kama mnakula pesa ya huyo mwanamke, kwa sababu nimeona nyinyi wote vile mlivyo. Nimeona mpaka vile uliingia live, mmeshinda hapa mkirukaruka hapa juu na chini. Nakwambia hii maneno, wacha twende juu chini. Nimeona hata hakuna kitu mmetuletea evidence ya kutuonyesha hata huyo mwanamke. Huyo mwanamke tumeona mtoto, mletea mtoto mpaka fake. Tunangojea saa hizi, sisi ndio wamama tunaongea. Mtoto mnaletea mpaka mtoto feki alikuanga wa miaka ngapi? Na saa hizi ndio mnaletea miaka wengine, mmetuonea saa hizi. Wacha tuingie sasa kwa evidence, tunataka kuona ukweli.
Hata sisi tunataka hivyo, sisi wote tunataka hivyo, siwe peke yako.
Na kwa nini mnaenda kufungua ma evidence, mnakuja kuomba pesa?
Gani? Hata hakuna evidence imetoka, unaongea tu.
Kama nyinyi wote mnafanya vitu mna bila hiyo due diligence, nyinyi wote ni waongo.
Boscan, utaitaje mtu kwa nini kwa platform useme watu wachangiwe?
Okay, na mimi nina maswali yangu MC Chris kwako. Swali langu la kwanza, mgonjwa ulishamuona, umemshuhudia huyo mtoto ni mgonjwa kweli, but video ambayo umetumiwa na mtu au picha ni ya mtu ambaye anaitwa Ikram, ni mtu ni Muindonesia. Kwa nini kama mtu ambaye unamjua Gift, kwa nini ukukagua hizo picha before uzipost? Na mpaka Mwitie, ngoja nimalize, ngoja mpaka Mwitie ameenda kufungua chai na kusema jamani, huyu mtu siye Gift.
Hapo sasa.
Jambo la kwanza ni hilo hapo. Jambo la pili, ikiwa Gift aliwahi kuchangiwa before na this time around umekuja umemchangishia, umefanya kazi nzuri, but na watu wamechanga because wanakuamini wewe na background ya huyu kijana kuwa ni mgonjwa. Wagonjwa wako wengi kwa platform ambao ni wagonjwa ambao hawapati msaada, lakini kwa namna wanavyoenda kwa platform za watu ambao watu wanaamini kama wewe, ndio imeleta kizaazaa chote ambacho unakiona hapa sasa hivi, na lazima utakubali makosa. Kuna mahali umekosea, unatakiwa ukubali. Yani, kwa mfano Mama Gift umempigia pale video call akapokea. Alivyopokea ghafla, ulivyomwambia aje kwa platform, ulivyomwambia kwamba Mwite amesha post, amekukatia simu, ameenda chini ya maji. Na inakuwaje tena ghafla binvu Karangu ambayo mlikuwa pamoja kwa platform moja mkichangisha pesa, leo hii jambo limeshatokea, amekimbilia Facebook na ameshindwa, yani mambo ni mengi ya kujiuliza, labda uchukue mic utueleze.
Thank you. Thank you.
Okay, thank you so much. Now, wacha nieleze tu hii kitu kwako Boscan, eh.
Okay.
Ndio uelewe vizuri na ninaongea hii kitu na comment section kwa sababu I believe kwa watu 2000 12,000 wenye wako hapa they will understand what I'm talking about, hata kama mtu haelewi. Nikidanganya mseme nimedanganya comment section. So mimi Mama Gift sio mimi nilimleta kwa limelight. Na mimi Mama Gift aliletwa na wale Kenyans ambao walijiunga wakasema ni wao watakuwa wanachangia mtu mwenye wanataka, na wakachagua Kaluma Boy. Na mimi hata wakati siku yenye nilienda kusaidia Kaluma Boy, mimi hata sikuwa naenda kama
Wachana na vitu za kitambo.
Kate, hakuendagi hivyo takataka.
I'm not Don't, Kate,
Funga mdomo.
Okay, okay.
tulia.
Sawa.
Kate, tulia tu. I may not be your friend, but relax.
Sawa sawa.
Wakati tulienda kwa Kaluma Boy, I was not even supposed to be the MC. Mimi nilikuwa naenda kusupport Kaluma Boy kwa sababu niliona babake venye yako. Lakini watu pale wakasema hakuna order. So wakasema patieni MC Chris alete order. And that's how I brought order on Kaluma Boy. And I did whatever I did. Na tukatoka huko. Next ni wao walichagua kati ya Mama Benja na Mama Gift. Kukakuwa na vita hapa TikTok. Wengine wakasema twende kwa Mama Benja, wengine wakasema twende kwa Mama Gift. Unfortunately everybody, comment section mniambia kama naongea ukweli ama uongo. Kila mtu akachagua Mama Gift. Wakati tulichagua Mama Gift, tukaenda kuchangia Mama Gift. Kufika huko, Mama Gift alikuwa under hospitali fulani, sijui iko wapi, na kulikuwa na daktari anaitwa 001. Hao ndio walikuwa wanamuangalia. Wakati tulichanga pesa yote ilienda kwa Mama Gift. Pesa yote ilienda kwa Mama Gift. Lakini tulikuwa na shida ya Safaricom. Tukarudi, Mama Gift akasema alichangiwa sijui almost 1 point something, eh? Akasema alichangiwa kitu almost 1 point something and she needed like 5 million. Sawa? Mimi mwenyewe nani alikuwa ametumana Jimmy Wanjigi akasema atatoa flight ya kupeleka huu mtoto India. Mimi nikashinda nikipush Jimmy Wanjigi atupatie flight mtoto aende India afanyiwe hata kama ni surgery moja. Kidogo tu basi, kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tukaenda na tukapewa, it is gazetted. Tukaenda tukapewa flight. Wakati waliambiwa waende India mara ya kwanza, ule jamaa mwenye walikuwa wanaenda naye ambaye wameoana naye anaitwa 001 daktari. Huyo jamaa akasemekana ni mgonjwa, haezi enda India. Na hizo nini zikakansoliwa hizo flights na wakakuwa penalized. Are we together?
Yeah.
Wakapanga safari ingine wakakosa mtungi. Nikapigia Sonko, Sonko akatupea mtungi. But unfortunately PA wa Sonko akafail, hakutupea mtungi. My people know that. Hatukupewa mtungi. All that I was doing alone. Kidogo Kate, tulia. Me, I'm not even talking to you.
Ngoja Ngoja nimwangushe Kate.
Kindly please.
Mimi nikishamwambia mtu mara mbili asipoelewa shuka. Tunaongea vitu vya endelea.
Sasa wakati Mama Gift alikuja baadaye tukakakaa kidogo. Mama Gift ataniambia mtoto wangu atakufia Kenya. Nikamwambia mimi mwenyewe, ukiwa India ni easy ya kusaidiwa kuliko ukiwa Kenya. Juu tushaipeleka, unakumbuka tulipelekaga mtoto mwingine akiwa India na tukachanga na tumepeleka watu wengine bado. So ukiwa India ni rahisi watu wakusaidie. So Mama Gift akavuka India. Wakati ameenda India kukakaa kidogo, amekuwa akichangisha all through tangu aende kwa akaunti yake, all through, all through, all through. 4 days ago Mama Gift akaniambia mimi, I will send you the screenshots. Huyu mtoto atakufia India. Wenye wananipigia watulia kwanza. Huyu mtoto atakufia Kidogo tu.
Wait, let me tell you something. Endelea, endelea Msikisi, endelea.
Huyu mtoto atakufia huku nini? Watu wakaanza kunitag, watu kwa live yake wakaanza kusema nimeachilia mtoto, nimeacha mtoto. Mimi nikapigia kina Githaiga nikawaambia ni aje. Huyu Mama Gift amenipigia simu, ameniambia anahitajika 2.2 million na amenitumia picha mbaya sana mpaka nikaonyesha watu kwa live. Emotion zangu zikanipeleka kwa hiyo picha, nikaonyesha watu hiyo picha na hiyo picha ikakuwa hapo. Haya, kidogo kidogo nikaambia Mama Gift, ukipitisha tarehe 25
Mwiti, unaelewa the point of hii narration yote? Mimi sielewi the point of this whole narration.
Let me talk. Pandora, if you don't understand, some people are under. Okay, guys, are you listening to me? If you're not listening, it's okay. If you're not understanding, you don't know where we come from. Let me talk. It is my time to talk. Let me talk. Wakati Mama Gift alihitajika 2.2 million yenye alituambia ni inahitajika, sisi tuliungana sisi wote tukaweka post. Coincidence, Karangu alikuwa huko. Karangu akaenda kutembelea Mama Gift. Nikauliza Karangu, juko India na mko hospitali moja na ule mgonjwa umepeleka wa kansa na tunahitajika 1.1 million, si utumie Facebook yako? Waka agree na Mama Gift atatumia Facebook yake na sisi tutumie TikTok, na tukachanga. Wakati tumechanga hiyo pesa tukamaliza na tukasherekea jana, tukasherekea sana juu pesa tumepata na tukamaliza hiyo story. Sasa leo ndio nimepata namuitia kwamba hizo picha ni za kuguguliwa. Before tuchange hiyo 1.1, mimi nilikuwa nimekataa kuchanga juu nilikuwa nimeitisha kitu inaitwa accountability ya 6 months. Watu wakasema ni accountability unataka ama unataka ulipe ama unataka ufanye nini ndio tusaidie mtoto. And we agreed before tuchange jana, we need accountability and And I take the responsibility juu yake haikufanya kazi. Wenye wote walichanga kwa platform yangu, in case kama hii kitu ni ukola, watu waliibiwa, I'm sorry, but I am not involved with this money. Hata mimi nilitoa pesa yangu, mimi hata ndio nilikuwa naanzisha hii challenge zenye tulikuwa tunafanya. So mimi na stand hivi, Boscan and everybody is here, Pandora Prince Mwiti and everybody and 14.4 people. I need accountability too. Kwa nini ama Mama Gift mwenyewe yakuje hapa tuambie hii pesa ndio tulitoa na hii pesa ndio niko nayo na huyu mtoto ako hospitali ama hayuko hospitali na nilifanya hii makosa. That is what I'm talking about. Ni kama kuleta Wakenya wote wenye walichanga hapa tuanze kuwauliza mbona ulichanga? Juu kama wewe ulichanga, ulichanga kwa nini hata wewe? Na wewe hata wewe kwenda kugugu kuuliza mtoto wako India wapi? Tulichanga kwa sababu tunajua Baby Gift ni mgonjwa. So that is what we are talking about, Boscan.
Okay. Nani watu mmemsikia MC Chris amejieleza vizuri sana. Mwiti, una maswali mawili mazuri au matatu ya kumuuliza then ni focus kwa mtu mwingine. Chukua mic.
No, mimi Boscan, mimi nimemuuliza swali na anashinda akinijibu. Anasema the first time alienda kuona Baby Gift na akabeba mpaka Baby Gift. Nikamuuliza ulitumiwa picha, kwa nini hauku differentiate usi Baby Gift? Ukaenda ukago ahead ukampost.
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Kama wenye wote wako hapa na washaienda Kenyans for Kenyans, they know the pressure on that track. Mimi ni picha tu nilipigwa na Baby Gift, na Baby Gift alikuwa kwa nini? Kwa pipes. Alikuwa kwa pipes. Wenye wote walikuwa Kenyans for Kenyans, they understand the pressure. Yani hata watu wamejaa pale, ni vita, watu wanapigana, kila mtu anataka kutoa. Mimi sikuwa na time ya kuzoom mtoto ati nikae hapo nimwangalie. I was on the microphone.
Chris.
I only had a, kidogo tu say, kidogo tu say,
MC Chris.
Ngoja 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 malize.
kidogo tu say.
Ngoja malize.
I only had that moment kuchukua picha tu na huyo mtoto akiwa na oxygen mpaka anashindwa kupumua hapo. But ile sasa yenye nimechezwa, nakubali nilichezwa na wale watu ambao wamechezwa kwa platform yangu wakati tulichanga, nishakubali makosa yangu and that's why I'm here to look for the truth. I need the truth too.
Okay, the last question, Boscan. Okay, it's okay. Aya, that is fair. The last question is, MC Chris, how much did we contribute the first time tulienda kwa nani? Kwa
That is what I'm asking Prince Mwiti.
So you don't know. You don't know.
Alisema ni No, Mwiti, mtu akikwambia tulichanga 1.6 kidogo.
No. Yeah, Sema you don't know. Achana mambo ya 1.6. Sema you don't know.
Si umeniuliza swali, wacha nikujibu.
Yeah, it's a yes or a no nini. Do you know the amount yenye tulichangisha for the first time?
Nimekuambia I don't know.
Okay. So why did you proceed to changisha the second time when you don't know how much tulichangisha the first time?
I did not proceed because she said it's 1.6. All right? And I never told her to come back and changisha. People told her we are with you na tuko na wewe mpaka mwisho. Now understand this is not my project. Hii ni project ya watu ambao walijiita Kenyans for Kenyans.
Oh, so MC Chris, unataka kutuambia kwamba hata wewe pia uko dilema, umechezwa?
Mimi nimechezwa, nataka pesa yangu pia kama nimechezwa.
Okay, it's okay, MC Chris.
MC Chris, I have a question for you.
I'm satisfied.
Mimi Motaratara.
Did you see the picture ambayo ulitumiwa? It was for July, for November 7th, 2022 on the chest of this child.
Haiko imeandikwa picha na niko nayo naweza kutumia.
It is written there.
Unaweza
This is an initial of a nurse ama daktari aliandika, amefanya hii procedure imefanywa tarehe 7 mwezi wa 11 2022.
Iko MC Chris.
And before going ahead kupost picha ya Gift, Gift akona let me use, akona pipe kwa tumbo ya kulisha chakula which is missing in this picture. Ukiangalia hapo chini amewekwa pipe ya surgery ya kudrain blood, imewekwa kwa tunaitanga pleura as an area in the organ pale imekuwa operated. You didn't see that.
Haya, now
And apart from that, ukaweka tu picha ya mtoto mwenye ni rangi ya minji minji.
Okay. Kenya umesema ni ukweli, but we have different photos. Let me show you guys what I have, eh. Kenya unaniambia hata I don't know what you're talking about. Let me show you. Unajua ni vizuri niweke big screen.
Iko kwa Mwiti.
No, I'm not talking about that one, eh. Let me just show you what I have. Hata Mwiti anajua Kenya namwambia. This is the picture I have, eh. So nataka uniambie hapa ni wapi unaona mtoto ame nini. Hapa mtoto niliambiwa mtoto amefanywa surgery ya tumbo. I didn't know mtaratara. Angalia, ningejuaje mtoto hapo? Just check. Oh my goodness. Just a minute. Ningejuaje hapa mtoto amepasuliwa?
Ningejuaje hapa mtoto ati ako na pipe na
Na Filipino from afar.
Lakini mtoto ni toddler.
Huyu ni mzungu.
Mimi okay.
Toddler.
Whether
This kid is not Gift.
Unajua
Oh, sawa nilichezwa.
Prince
That's a toddler.
Can we go to the next topic? Hata mimi nilichezwa.
Like
Where is our money?
Miti, Miti kidogo.
Why you try to push ikae ni kama mimi ati sasa mimi ndio nilitumiwa pesa.
Unajua MC Chris, MC Chris,
Can we just focus pesa yetu iko wapi?
No,
Because mimi
MC Chris,
we gonna focus, we gonna
nilichezwa hata mimi.
you know it is easy kidogo.
focus, but we gonna ask ourselves, how did we get there? The people,
And I have answered.
MC Chris, MC Chris, do you know it is very
Hebu say chukua mic kidogo.
Liable, MC Chris.
easy for you?
Tunatry kukuambia you are partially liable for this.
It is
You are partially responsible.
And I accept and I accept. So can we go to next?
Yeah.
We need our money.
Just yeah.
MC
We
Thank you, thank you, thank you,
Chris,
need our money. We need the
thank you
MC Chris, I will
truth.
so much.
tell you the truth.
Thank you, Chris. That hivyo tu, acha mambo ya
Kidogo Pandora.
Thank you.
kuexplain mara mob. Hivyo tu.
Mwiti, wewe
MC
Thank you.
umebaki partially.
Chris, let me tell you.
Mimi nimebaki ile point ya, and I'm sorry I'm gonna say this. Kuna there's something that this guy is getting. There's a cut because why? You cannot be you, unachukua wait, let me finish, let me finish, let me finish.
So who is getting a cut? No, who is getting a cut? I cannot allow that bullshit, Pandora.
Mi nasema wewe, I'm talking we are talking about you here.
No, you've been here on TikTok, and I'm not here to be put.
Let me finish. Let me finish. Okay, I could be wrong.
No, you won't talk unless nidropiwe.
Wacha nikwambie MC Chris, what I'm saying, what I'm saying could not be the truth.
Unless nidropiwe, but I'm not going to buy that bullshit.
Unajua pia si ati chenye nasema ni ukweli.
Napewa kati gani?
This is my opinion.
No, that is bullshit, Pandora. That is bullshit. I'm not going to buy that.
This is my opinion. This is my opinion.
I am not going.
Let me say it.
Opinion on my own board.
MC Chris, wache Pandora
It is not going to be
Let me say it.
aongee.
bought. I am not going to buy that shit.
Let me say it.
I'm not going.
Okay,
But excuse, my opinion
Let Pandora
okay, MC.
should not affect
talk.
Drop me if you want to say that.
your life. It shouldn't affect your life.
MC Chris.
But it shouldn't affect your life.
I am not going to buy that bullshit, Pandora. I am not.
But it shouldn't affect your life. It's my opinion. I'm entitled. It's my birthright.
Pandora, Pandora, can you
Opinion is not opinion
It should not
use the
without my name.
affect your life.
word tutumie
But I'm gonna say it.
Opinion without my fucking name.
neno allegedly ndo Chris
Opinion without my name. I
Okay, let me say
asikasirike?
don't care.
this. Unachangia mtu, umechukua responsibility, umechukua responsibility ya kusimama na a child who is sick.
Opinion without my name. Don't make ati cut. Cut ni nini? What is cut?
Number one, you don't even know that child's name.
What is cut?
Number two, you cannot hata age yake haujui. Like, kwani kitu ya kufanyia tu mchango siku hizi like, let me finish, let me finish.
Kwani ni mimi baba yake?
Aki, why, why, why?
Eh, oh, mimi I'm asking you, mimi
Let me finish.
Okay, MC Chris,
baba yake?
Let me, am I hitting a nerve?
kama wewe si babake, kwa nini ulimchangia?
Can I finish? Can
Na wewe
Wewe si
I finish?
unaongea kama nani?
babake na unakuja
Can I
Wewe ni baba yake?
kutuletea mchango
finish?
Na nakuuliza MC Chris, kama wewe si
hapa, tutoe pesa yetu.
Aswa
Can I
babake, kwa nini ulikuwa
wewe ni baba
finish?
unatuletea
yake?
Why you butthurt?
tumchangie?
Can I finish?
That is very rude.
Nilimsaidia juu ni mtoto na ni mgonjwa.
Yeah, kwani imekuwa biashara
I don't have to get the details to help.
Mgonjwa wewe na unakuja kutuletea uwizi.
hii? Michango mnafanya huku ni biashara that you people don't care about wenye mnachangia.
Listen, I am not going I'm not going anywhere and there is nothing you can do.
You don't care about their names, you don't care about their age.
Nilichanga na nilichanga na mimi
Nyinyi kwenyu ni biashara.
Kwanza
As long as you
nataka pesa yangu pia.
nimechukia, unasikia vile amesema, kwani mimi ni babake?
bring people to your platform mchangie, that is all you care about.
You can yes, I will
You have to
It's
answer you the way you are
do the due
business.
I will answer you the way
It's business
diligence.
you are handling me.
for you people.
Kutuletea
I am
No matter what
michango
not even afraid of anyone.
you say, Chris, it's business. Because you don't care about anything else apart from hiyo mchango unafanya.
Yes.
You don't care about mtoto mwenyewe.
Sasa kama unafikiria nilipata cut, go and come with the
You don't care about nothing.
Wezi unakuja kutuletea.
evidence. Pandora, nyinyi mnatokeaga tu ndio muongee without without legit without legit without legit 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 legit
Wenyu tu ni biashara because mimi nikichangia mtu, trust me, I'll have to know so many things about this person nachangia. I have to be involved.
Imagine vile amesema ati kwani mimi ni babake.
legit information.
No, nani, hebu sikizeni watu.
Kate, wewe umekuja hapa kuni I'm not here to talk about I'm not here to talk about you.
Chris, unajua nini Mama Gift, kitu ilifanyika, hata mi nilichanga chini ya maji.
Eh?
Nowadays I just do things without talking.
Thank you.
So what happened, huyu mama alikuwa anajipost kitambo, mtoto ni mgonjwa, alibuild trust even without MC Chris.
True.
He built alibuild trust, niko na mtoto mgonjwa, akakuja akashikiliwa
True story.
For saying that.
mkono na MC Chris, and kuna evidence mingi, kuna watu hawaitishwangi makaratasi because we've been seeing it. The fact remains the baby is sick, but this woman allegedly, this is my allegation, he exaggerated to have some financial benefit out of this, na anasahau hii si ugonjwa inaisha leo ama kesho, atahitaji watu tena. Kwa hivyo msicrucify MC Chris sana. This woman build trust more than 4 months on this platform.
Bye. Yeah. Okay.
And he built trust.
Ako na mgonjwa, ana ile muda ya kufikiria ukora. The surrounding. And MC Chris, let me tell you one thing. Your ignorance one day will put you into shit. You don't want to know the details. You don't know how to know where the progress is. Wewe unasema tu, how long does it take for you to understand this picture? How long? Mtu amekutumia picha. How long does it understand to take ujue huyu mtoto si Gift ama ni Gift? You are very ignorant.
Okay, now can I answer you, Saint?
That's why you are here.
Na Saint, kana
Can I answer you?
That's why you are here with your ignorance.
wacha niongee pia wewe kabla uongee Saint.
Wewe mimi hakuna kitu na kujibu.
Utakuja kuongea unajua nani?
Hakuna kitu na kujibu.
MC Chris, that is tough love. MC Chris, sasa na kucriticize. Nothing, nobody is
MC MC
Si basi wacha basi niongee Mwiti.
personal with you.
nikupatie tough love.
No, no.
Ni just tough love.
Nyinyi watu
Kuna kitu moja
Can I answer him?
Chris, at this point
nimeona
Decorum
nyamazia
No, ni sawa,
please,
hao watu.
tulia,
decorum.
Chris kuanzia
tulia.
One by one, one by one guys.
asubuhi. Wacha niongee. Okay, mnaweza kunipatia chance kwa sababu mimi ni mwanamke, mimi ni mwanamke.
No, ni mimi ameaddress, ni mimi ameaddress, si wewe, unless you are Chris, unless you are Chris.
MC Chris, nipatie chance.
Ukiniuliza nitakujibu.
Kate, si nitakushusha
Saint ameniongelesha.
Mimi siulizi swali, mimi siulizi swali.
lakini.
No, Saint ameniongelesha.
Hajajibu, unataka kuuliza swali. Wewe umekunywa kitu gani
Okay,
Okay, wacha ninyamaze basi.
Kate?
Wacha ajibu
utaniuliza.
Order please, order.
alafu niongee. Thank you, thank you BK.
Thank you. Keti, ukiniuliza swali nitakujibu.
Oh my God.
Ni Saint ameniambia.
Thank you.
Saint, let me say this Saint, eh? Kuna kitu Mtaratara amesema, not that she's siding with me. Anasema hivi, this woman was here even before Kaluma Boy. This woman was here and she built trust to people. It's only that wakati nilienda nikakuwa MC, hata kwao nilikuwa MC. Na hiyo ndio kazi yangu, na sio vibaya. That is my work. Kuita watu, kuleta order na kupanga watu, which is true. Now, kuniambia mambo ya picha ati nilitumiwa picha na sikuangalia, we were all carried from the word go, mtoto wako India. So ukiambiwa mtoto amefanyiwa surgery, it won't take you a question ati huyu mama anaweza danganya akiwa na mtoto ambaye anahitajika surgery tano kwa mwili mmoja. Tuongee tu ukweli. Wenye walichanga waliona hiyo picha, hawakuchanga juu hawakuona hiyo picha. Na waulize, how was it hard for them kuangalia picha waone si Gift? Thank you.
Thank you very much. Thank you, thank you.
Kwambia MC Chris usitupilie kenye Saint amekuambia.
Ni mimi niongee ama
Usitupilie kenye Saint Clifford amekuambia. Has told you so nini, you are very ignorant MC Chris.
Kate, wacha mimi nikupatie mic tafadhali.
Na itakuweka kwa shida. Like for example, right now you are criminally liable to kwa kuibia Wakenya unknowingly. Hauko unajua but ni ignorance yako ndio imefanya uko hapa sahii.
True.
Unaelewa kenye anakuambia? That is some tough love.
Na hiyo umerudia mara mingi na nilikwambia nimeaccept.
Yeah.
I don't have any issue with that.
Prince Mwiti, let me tell you something. Si huyu mtoto anasema allegedly ako India na amefanyiwa surgery. Heart surgeries can be done even without a surgical scar.
kwani hamtaki niongee?
Akumanina walai.
Kuna kitu tunaita cardiac intervention inaweza fanywa without, mnaweza ng'ang'ana hapo, mnataka hiyo scanner haiko.
Nitaongea mwite nani?
The thing is, huu mama amecheza, MC Chris ametuma picha ya uongo, uongo yake imejulikana. Kenyans wenye walichanga pesa, do you want your money? Go back to M-Pesa, try to reverse. If you don't get, you don't get it. Kama mnataka kumshtaki, deal with it. Wengine wenye tumepeana imekunywa maji, that is okay. The child is sick, maybe it's just the surrounding. Lakini msimcrucify sana. These problems happen.
Mtaratara ndio ninasema, nasema hivi Mtaratara.
Mtaratara, but until when? But until when this will be happening?
Mwiti
That is what makes us to be human beings,
Okay. Mwiti,
teki
Mwiti.
Mwiti, Mwiti.
Mtaratara MC Chris, wacha niwaambie hawa mama wanakupeleka spidi hivi, hawa ni mama vya Facebook vimezeeka, hata havifai kukua.
Kidogo tu Jeffrey Mwiti. Okay.
By the way, Pandora, nimewaona kabisa mnafanya mchezo.
Mi ndakusema hivi Mtaratara, listen, mniambie how can an adult achukue
Pandora, mnafanya mchezo na Kate. That's shit.
Tuna focus, tumeshamshusha Geoffrey, tu focus na issue kwanza.
such responsibility kuchukua responsibility kama hii bila kufanya yani bila kufanya yani hata bila kuwa concerned.
Nilikuwa nasema hivi.
Mimi if I take a course, because that's a course, you have to be concerned. Lazima kitu imekugusa, lazima hii course has spoken to you for you kusema, okay, I'm gonna be the voice, I'm gonna be the face behind Baby Gift. I have to be concerned. Lazima, lakini ukikuja tu unafanya tu, you don't even know anything about that child. That's why mimi nakuja na ile idea ya hii vitu za mchango sasa imekuwa ni business. Cause mimi kwangu it makes sense why you have no idea about this child.
Pandora, Pandora, I think tuna repeatia MC Chris the same things na amesha accept makosa yake.
How?
Ame accept is partially liable.
Hiyo si makosa to me, si makosa to me, it's like it's business. Hiyo si makosa.
Pandora, ndio maana ulifukuzwa chama ni ukaenda tena kuolewa huko takataka.
Ah, ah, nani Geoffrey huja kosa sio Pandora, tuko kwenye issue ya MC Chris na pesa.
Okay, Boscan nimesema,
Tafadhali. MC Chris pia asante sana, umekubali makosa.
Boscan nimesema hivi.
Ngoja nimalize nikupatie mic.
Na nimerudia tena.
Ngoja nakupatia mic, nakupatia mic.
Na kidogo dakika moja nikupatie Boscan, platform ni yako.
Uzuri umeaccept makosa. Okay.
Okay.
Chukua mic. Okay.
Sema hivi Boscan. Mimi kama venye nimetoka na Mwiti ni shahidi wangu na wewe ni shahidi wangu, tukikuja kufungua hii platform tulisema tufuate pesa, tujue kwenye pesa iko. Mimi nilitumiwa vibaya na platform yangu ikatumiwa na watu wakachangia. I am questionable to my people and everybody mwenye alikuja akachanga, and that's why niliita Mama Gift 2 hours akakataa, lakini wakaenda Facebook na tulikuwa na nyinyi wote. So kama kabisa tungekuwa na wao or anything else that anybody can be reasoning about, we need questions to be answered by Mama Gift. Pesa ni ngapi tulichanga na Alidanganyana na picha ambayo si ya mtoto wake.
Ongea sasa.
Kupendwa Raha, chukua mic.
Boss.
Asanteni, habari zenu nyote.
Hata sisi tunataka kuongea jameni.
Haya, utaongea ukangoja ni mimi nataka kupeana ujumbe wangu kwa watu aina mbili.
Okay, Kupendwa. Then unafuata uka.
Wa kwanza nataka kuuliza watu wenyewe wanatusaidia kwa hii platform as MC Chris na wengineo wengi, mnatumiaga kigezo gani kujua huyu mtu anastahili kusaidiwa na huyu hastahili kusaidiwa? Chengine ni kwamba napeleka kwa special moms wote ambaye wako Kenya, ulimwengu mzima, especially Kenya ndo naiongelea sana, maana ndo naishi. Hii tabia ya kuja kuchochwa na makatel ya ukuje utumie mtoto wako atumike, watu waingize pesa kwa mfuko, itakuponza leo duniani na kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu. Na unaharibia wenzako wenye matatizo ya kweli na ya haki.